Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Tunafurahi kuwapata nafasi nyingine tena siku ya leo, kuendelea na somo letu la gharama iliyokuwa ndani ya kusudi la Mungu. Tumejifunza Jumatatu na Jumanne, tulijifunza kuhusu usiache njaa yako ikuondoe kwenye kusudi la Mungu. Na leo tutakwenda kujifunza zaidi kuhusu gharama iliyokuwa ndani ya kusudi la maisha yako, kusudi la kimungu la maisha yako. Kuna gharama inabidi kuilipa, na mara nyingi gharama ndio hiyo huwa inakimbiwa. Kwenye mambo mengi mazuri yanakuwa na gharama, lakini ukikataa kuilipa ile gharama, basi unajikuta unakosa the whole thing. Kwa hiyo usiache njaa yako ikakuondoa kwenye kusudi la Mungu. Leo tunakwenda kujifunza kuhusu gharama iliyokuwa katika kusudi la Mungu. Kumfuata Mungu kuna gharama utailipa. Hata Yesu mwenyewe alisema atakaye kunifuata na ubebe msalaba wake mwenyewe na anifuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutakwenda kujifunza leo. Naomba kama unaweza kushare, mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu, mjakazi wa Bwana, mjoli wa Bwana, kama tunaweza kushare tukawakaribisha na wengine tuweze kushirikiana katika maneno ya Mungu. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Mungu awabariki sana. Karibuni sana kwenye kipindi chetu. Naamini ya kwamba Bwana atakwenda kusema nasi leo. Kusema na sisi. Ana kiu, ana kiu ya kusema nasi. Amen. Hallelujah. Glory to God. Bwana Yesu, Bwana Yesu ni wa miujiza. Bwana Yesu, Bwana Yesu ni wa miujiza. Nimemuona Bwana Yesu wa miujiza. Nimemuona Bwana Yesu wa miujiza. Bwana Yesu, Bwana Yesu wa miujiza. Bwana Yesu, Bwana Yesu wa miujiza. Nimemuona Bwana Yesu wa miujiza. Nimemuona Bwana Yesu wa miujiza. Vilema nao wanatembea ni wa miujiza. O viziwi nao wanasikia ni wa miujiza. Mimi nimemuona Bwana Yesu wa miujiza. Nimemuona Bwana Yesu wa miujiza. Haleluya. Bwana Yesu, Bwana Yesu wa miujiza. Haleluya. Bwana Yesu, Bwana Yesu wa miujiza. Nimemuona Bwana Yesu wa miujiza. Nimemuona Bwana Yesu wa miujiza. Haleluya.
Glory to Jesus.
Haleluya. Unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa, unastahili kupewa sifa, unastahili kufuatwa.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu, Ndiyo Bwana.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu wetu, Mungu wa Meshach, Shadrach and Abednego, Mungu wa Daudi, Mungu wa manabii waliokuwa kabla yetu.
Yes Lord, ndiyo Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Koya mandada baba Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Tunalibariki jina lako tena Bwana, tunakutukuza wewe tena mchana wa leo, kwa maana wewe ni Mungu mkuu, unatawala mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoujaza ulimwengu ni mali yako. Unasema unawapenda wale wakupendao na wale wakutafutao kwa bidii watakuona.
Ndiyo Bwana, ndiyo Mungu wetu,
Unasema utajiri na heshima viko kwako, utajiri udumuo na haki pia.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Basi Baba, tunaendelea kukupenda wewe na kupenda kukaa na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
ndiyo, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Tunaomba Roho wako akatufunike, Roho wako akatuatamie, Roho wako akaseme nasi, maana tuna kiu na wewe, tuna kiu na wewe. Nina kiu na wewe Bwana, nina kiu ya kukujua wewe, nina kiu ya kutembea na wewe, nina kiu ya kuomba na wewe, nina kiu ya kukaa na wewe, kufundishwa mezani mwako katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya, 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 kwa jina la Yesu.
Tunaenda kinyume na kazi za shetani, tunaenda kinyume na kazi za yule mwovu, tunaenda kinyume na mapepo na roho chafu, tunaenda kinyume na kila roho inayojiinua kinyume na elimu yako katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, ndio, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, tunazichoma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, tunatuma moto, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, moto katika jina la Yesu Kristo, moto tunachoma katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunachoma katika jina la Yesu, tunateketeza kwa jina la Yesu, tunatuma moto kwa jina la Yesu, tunachoma, tunateketeza kwa jina la Yesu Kristo.
Tamalaki Bwana kwa jina la Yesu. Tunaunguza kila madhabahu zinazotusumbua katika jina la Yesu. Madhabahu yoyote itakayojaribu kunisumbua wakati huu tunapotoa neno lako kwa jina la Yesu, natuma moto katika jina la Yesu, natuma moto kwa damu ya Yesu ikazimishe kila madhabahu za mapepo, za madhabahu zinazotembea katika network katika jina la Yesu, madhabahu zinazozima Facebook katika jina la Yesu, madhabahu zote kwa damu ya Yesu na kwa moto, kwa maana umetupa amri tukahubiri Injili dunia yote, halaboshaya, dunia yote tuhubiri Injili katika jina la Yesu. Mwamba usiotikisika, rasha mandokoraba yerosaba rondorobokoraba sakayandorosa, kwa jina la Yesu.
Mishale ya moto tunatuma kwa jina la Yesu, tunatuma mishale ya moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Koribasubamandarabayabasu Keriyamandadababa, in the name of Jesus, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mishale ya moto, mishale ya moto, mishale ya moto kwa damu ya Yesu, kwa jina tunateketeza, vunja, vuruga, bomoa, angusha, shatakarabosakaya, kwa jina la Yesu. Kila mapepo yanayotoka nchi kavu, yanayotoka baharini, yanayotoka angani, tunayachoma kwa moto kwa jina la Yesu. Tunachoma, tunachoma, teketeza kwa jina la Yesu. Mapepo yanayoshambulia familia zetu, shambulia watoto wetu, shambulia wajukuu wetu, shambulia wazazi wetu kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa jina, teketeza kila madhabahu za uovu.
Yes Lord, in the name of Jesus, in the name of Jesus,
Tunakwenda kinyume na madhabahu za matusi sasa.
kwa jina la Yesu,
Matusi yote ambayo tunaweza tukatukanwa kwenye Facebook na zenyewe ni madhabahu, tunazinyonga kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nyonga, nyonga kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu. Tuwatamie sasa, tuwatamie sasa kwa jina la Yesu.
Ndiyo Bwana, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu tunamrushia, kwa jina la Yesu tunarushia tindikali kwa jina la Yesu, kwenye macho yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Tunamrushia shetani tindikali sasa katika macho yake, katika jina la Yesu. Hey! Hallelujah, glory to God. Father, we give you praise. Father, we give you honor. Father, we love you. Maneno yako yanasema ya kwamba sisi ni washindi zaidi ya kushinda katika jina la Yesu.
Ndiyo Bwana, katika jina la Yesu.
Tunaomba na kushukuru.
Haleluya, amen,
Amen. Hallelujah.
haleluya.
Wanasema nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Lolo, nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Mimi nimempata asiye kigeugeu, Yesu hawezi badilika. Yeye nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Ha, nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Lolo, nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika,
Nimempata wa milele wa milele, Yesu hawezi badilika. Nimempata asiyebadilika, Nisaidie kuimba hapo ulipo. Umempata asiyebadilika. Yesu hawezi badilika. Haleluya. Mpata asiyebadilika. Yesu hawezi badilika. Oh, ni Yesu peke yake hawezi badilika. Ni Yesu peke yake hawezi badilika. Nasema ni Yesu mwana wa Mungu hawezi. Yeye alikufilia msalabani hawezi badilika. Alipigwa mijeredi kwa ajili yako hawezi badilika.
Badilika,
Alikufa kwa ajili yetu hawezi badilika. Hey, hawezi badilika.
hawezi
Nasema hawezi badilika, hawezi nasema Yesu hawezi badilika. Yeye ni mganga wa waganga jamani,
badilika,
yeye ni wakili wa mawakili yoyoyo.
hawezi badilika,
Yeye ni baba wa mababa duniani.
hawezi badilika,
O, mfalme wa wafalme ni Bwana Yesu.
hawezi badilika,
Wanasema yeye ni mwanzo na mwisho.
hawezi badilika,
Yeye wa kuitwa na kuitika Yesu.
hawezi badilika,
Oh, hawezi badilika, badilika.
hawezi badilika.
Haleluya. Nilikuwa na kuandaa kukwambia kwamba Yesu uliyemwamini hawezi kubadilika.
Hallelujah. Jesus.
Ukimpata rafiki ambaye anaweza kufa kwa ajili yako, hawezi kubadilika.
Come on. My God.
Haleluya. Biblia inasema alikufa kwa ajili yetu, alipigiliwa msalabani kwa ajili yetu, alibeba laana zetu. Kwa kupigwa kwake yeye tumeponywa.
Jesus.
Kwa hiyo nataka nikutie moyo wewe unayenisikiliza uliyekuwa ni mgonjwa.
Jesus.
Hajabadilika bado, hajabadilika bado, ni mponyaji.
Kwa jina la Yesu.
Bado anaponya, bado anafungua, bado anafufua, bado anatia nguvu, bado anasaidia, bado anauisha, bado anatia nguvu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Kwa jina la Yesu.
Jitie moyo asubuhi ya leo, mchana wa leo, jioni ya leo. Jitie moyo hapo ulipo,
Hallelujah. Ndio.
ya kwamba ni yeye alimwambia, alikuwa anawaambia vilema, simama na uende.
Hey.
Simama na ubebe godoro lako na uende. Yule mwanamke aliyekuwa mzinzi ambaye walikuwa wanampiga mawe, Yesu alimuokoa, akasema kwamba yeye ambaye hana dhambi awe wa kwanza.
Jesus. Come on. Ndio. Come on.
Nampenda sana Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Nampenda Yesu wa Nazareti, amenitendea mambo makuu. Nampenda Yesu wa Galilaya. My goodness. Amenitendea mambo makuu. Haleluya. Amenipa roho wake, amevuvia roho wake juu yangu. Nampenda Yesu wa Nazareti. Haleluya. Hallelujah.
Glory to Jesus.
Ah, yes God.
Hallelujah.
Glory to God.
Hallelujah.
Baba yetu na Mungu wetu, wewe uketie mahali pa juu palipoinuka, mahali pa juu palipoinuka, tunakukaribisha mahali hapa.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Karibu Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, tutembelee, sema nasi, maana ni Mungu mwema.
Karibu Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo Mungu wetu.
Sema na roho zetu katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu.
Ongea kuhusu makusudi yetu Bwana, kwa maana kila mmoja aliyekuwepo hapa duniani yuko na kusudi maalum katika jina la Yesu.
Ndiyo, katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu. Ndiyo Bwana.
Asante Roho Mtakatifu, kwa maana nausikia uwepo wako na pia nauona uwepo wako katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Ndiyo. Sante Bwana. Kwa jina la Yesu.
Pokea sifa na utukufu, tunaomba na kushukuru.
Ndiyo Mfalme. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Glory to God. Mimi kuweza kuwa katika kipindi hiki na Pastor Donis, kumekuwa na vita sana asubuhi ya leo, lakini Bwana ametupa nafasi tena ya kuweza kuwa katika session hii, katika kipindi hiki.
Sante Bwana. Ndiyo.
Amen. Mungu awabariki sana. I love you every one of you. Karibuni kwenye kipindi chetu takujifunza maneno ya Mungu. Karibuni sana. If you can share, kamkaribisha ndugu yako, rafiki yako, co-workers wako, please wakaribisha. Tunaongea jambo la muhimu sana kwenye maisha ya Mkristo, gharama ya kusudi la Mungu juu ya maisha yako.
Ndiyo.
Haleluya.
Ndiyo.
Wangapi wanajua kwamba hata Yesu mwenyewe alikuja kwa kusudi?
Ndiyo.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu mwenyewe alikuja duniani Pastor Donis, kwa kusudi.
Kwa kusudi.
Can we read Yohana wa kwanza?
Tutakwenda kusoma Yohana wa kwanza.
Yohana wa kwanza 3 mstari wa 8.
First John
Yes.
chapter 3.
Pastor, is everything all right there on your camera?
Yes, everything is good.
You sure?
Yes.
Okay, praise God. Okay, tutakwenda kusoma Yohana wa kwanza, First John.
First John chapter 3 verse number 8.
Yeah, 3:8. Hallelujah.
Tutasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema atendaye dhambi
Mm. Mm.
ni wa Ibilisi,
Mm.
kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Mm.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Mm. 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 Rudia tena, kwa kusudi hili
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
tunaona ya kwamba hata Yesu mwenyewe alizaliwa kwa kusudi,
Jesus.
na kusudi la Yesu ili azivunje kazi za Ibilisi.
Ndio.
Duniani kuna falme mbili.
Ndio.
Unakuwa umezaliwa duniani kwa kusudi la kumtumikia shetani au kwa kusudi la kumtumikia Mungu.
Come on. Ndio.
Narudia tena, duniani kuna falme mbili. Kuna ufalme wa nuru, ufalme wa Mungu na ufalme wa giza.
Ndio.
Wote tuliozaliwa duniani tuna kusudi.
Ndio.
Inategemea kusudi lako wewe, ulizaliwa kwa kusudi gani?
Ndio.
Kwa sababu mwingine alizaliwa kwa ajili ya kusudi la shetani, na nitawapa maandiko muweze kuelewa. Kwa hiyo unapokuwa unampa Yesu maisha yako, unaanza kumuomba Mungu kusudi la maisha yako, Mungu aweze kukuonyesha kusudi. Sasa kwa sababu kuna falme mbili, kuna falme mbili zinazopigana, hauwezi kusema kila mtu amezaliwa kwa kusudi la kimungu.
Mm.
Biblia inasema waliokusudiwa wakaamini, waliokusudiwa toka mwanzo wakaamini, waliokusudiwa toka mwanzo wakaamini, waliokusudiwa na majina yao yaliyoandikwa katika kitabu cha uzima from the beginning of the earth.
Mm. Mm.
Kwa maana nyingine, kusudi lako halianzi sasa. Kusudi lako linaanza toka ulipokuwa tumboni mwa mama yako.
Jesus.
Toka unapokuwa unazaliwa kunakuwa na kusudi juu yako wewe. Biblia inasema ya kwamba Mungu akasema ni mtume nani katika Utatu Mtakatifu?
Ndio.
Yesu akasema nitume mimi.
Ndio.
Yesu akasema nitume mimi.
Ndio.
Yesu akasema nitume mimi.
Ndio.
Lakini kusudi la Yesu kuja duniani ili aweze kuvunja na kuharibu kazi za shetani. Kwa hiyo tunajua ya kwamba ufalme wa Mungu umekuja ili kuharibu ufalme wa giza.
Hallelujah. Jesus.
Umekuja ili kuharibu ufalme wa giza.
Jesus.
Swali langu leo ni hili. Wewe umewekwa duniani kwa kusudi gani? Wewe umewekwa duniani na pando lipi?
My God.
Wewe umewekwa duniani kwa kusudi gani? Kwa sababu sio wote ambao wanasema wana makusudi ya kimungu kweli wana makusudi ya kimungu.
Ndio.
Kuna wale waliopandikizwa ndani ya wale wenye makusudi ya kimungu ili kuweza kuwafanya wasifanye makusudi ya kimungu.
Jesus.
Kwa hiyo tunapokuwa tunaishi duniani, lazima kujua kuna wale walioitwa kwa kusudi la Mungu na kuna wale walioitwa kwa kusudi la shetani.
Jesus. Jesus.
Kuna wale ambao ni vimepandwa, vipandikizwa, vimepandikizwa katika mwili wa Kristo, vimepandikizwa katika mwili wa Kristo.
Ndio.
Biblia inasema acha magugu na ngano vikue pamoja. Hey, yule ali mwenye shamba atakuja kuvitenganisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunajifunza gharama ya makusudi ya Mungu katika maisha yako.
Hallelujah.
Tunajifunza gharama ya makusudi ya Mungu katika maisha yetu. Sio wote tunaotembea pamoja tuna makusudi ya kimungu. Sio wote tunaotembea pamoja tuna makusudi ya kimungu. Jana nilikuwa nasoma kuna something mtumishi mmoja wa Mungu aliandika. Na aliandika vizuri, alisema kwamba wamama wachungaji mpo? Alisema wamama wachungaji mpo? Inashangaza sana leo kuona kwamba wake wa wachungaji wanaweza kuwa ni sababu kubwa sana ya kuwafanya wanawake wengine wasije kanisani, kwa sababu wake wa wachungaji huwa wanaweza kuwa too protective kwa waume zao. Nilipoisoma ile article kwanza nilifanya kasema wow.
Then nikaona comment mbalimbali, nikasema wow. Nikasema wow. Lakini kitu kimoja naweza kusema, ukijenga anything ya kimungu, when you build anything ya kimungu, shetani na mawakala wake hawawezi kukaa mbali na iko kitu, especially kama iko kitu kinambomoa shetani.
Ndio.
Shetani hawezi kukaa mbali nacho. Kwa hiyo inategemea unapokuwa unalijenga kanisa, ulipewa assignment gani?
Jesus.
Ulipewa tu kazi ya kukusanya watu ili wao wanakuja tu kufurahi?
Jesus. Come on.
Assignment gani ulipewa na Mungu anakuambia nini?
Ndio.
Kwa hiyo wamama wachungaji watatofautiana, inategemea una washirika wangapi na wa aina gani, na wewe ni wa kizazi gani.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu mchungaji anaweza kuwa na miaka 60, kuna vitu vya miaka 25 anaweza asiweze kushughulika navyo, mapepo ya miaka 25, ya miaka 20. Tunategemeana, tunatofautiana kwenye wito tulioitiwa. Kwa hiyo kila mtu ana mtazamo wake, lakini nataka kusema ni kwamba wamama wachungaji wanagongwa na vitu tofauti tofauti, na kama haujawa mama mchungaji ambaye uko full time kanisani, unaweza ukawa na maneno mengi, lakini haujui specific ni aina gani ya mapepo yanamlenga huyo mchungaji, kwa sababu assignment tulizopewa ni tofauti.
Ndio. Ndio.
Kuna assignment nyingine, wengine tunagombana na mapepo usiku na mchana, hata ndoto tunazoziota ni ndoto za kukualati, amka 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 uombe. Kwa hiyo tumewekwa katika ufalme wa Mungu, tumewekwa kwenye magrupu tofauti tofauti.
Ndio.
Kuna wengine ni front lines, kuna wengine wa katikati, kuna wengine ni wa nyuma, kuna wengine wa kufunga mlango na kufungua.
Jesus. Ndio. My God.
Inategemeana wewe ministry yako iko wapi, una wa influence wangapi, unashughulika na wanawake wa aina gani, unashughulika na mapepo ya aina gani, umeitwa kwa ajili ya kitu gani.
Jesus.
Kwa hiyo nikawa naangalia wanaokuwa wana comment, nikaangalia nani ni mama mchungaji hapa ambaye anajua haswa haswa haso ya utumishi.
Come on.
Unajua, listen people of God, when you talk about something that you don't know, it's dangerous. When you don't have the knowledge of something, is dangerous. Tunaweza tukawa mistreat, tukawa mislead watu kwa sababu hatujakaa kwenye kile kinu. Kile kinu ukiwa hujakikaa vizuri, unaweza ukatoa different comment. That's very good, a good point. Lakini until Mungu akikuweka kwenye kile kinu, ukaamkia hapo na kulala hapo. Yaani kwa maana nyingine nasema, sio unakwenda kazini na kurudi, unalalia hapo na kuamka hapo. Sio unawaza income yako itatoka sehemu nyingine, unaamkia hapo na kulala hapo. Kazi ya mchungaji ni kazi nzito sana, haiwezi kushauriwa tu kwa maneno machache kwa watu wachache. Kazi ya Mungu ni kazi hatari sana. Wamama wachungaji, endeleeni kuwalinda waume zenu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba you have to protect your husband. You have to. Yule ambaye anakuja kanisani anaona mama mchungaji anamthreat, anaweza kaondoka, kwa sababu kuna makanisa mengi sana. Be very careful wa mama wachungaji, na watia moyo, na watia moyo. Kama nyinyi ni aina ya mama mchungaji, aina yangu, nashinda kanisani, nalala kanisani, naamka kanisani, naibuka kanisani, nakula kanisani. Lazima ujue kwamba kutakuwa na mawakala maalumu waliotumwa tayari kwa ajili ya assignment ya mume wako tu.
Jesus.
I'm telling you, kutakuwa na mawakala ambao wametumwa kwa ajili ya assignment ya mume wako tu.
Come on.
Mume wako akianguka, umeshamaliza assignment, vyote vinakuwa vimeisha.
Come on.
Sasa unajua kuna mwingine assignment ikianguka kanisani ana sehemu ya kushikilia, maanake amesoma finances, maanake amesoma unesi au amesoma udaktari. Kuna mwingine maisha yako umeyaweka humo ndani, uko tayari kufa. Mume wangu huwezi kucheza naye.
Jesus.
Hatukuolewa 6 7, niliolewa peke yangu.
Jesus.
Kwa hiyo napenda kuwatia moyo wa mama wachungaji, be careful. Extreme careful. Mtu akikupa ushauri kwamba akakwambia, mwambie mama una washirika wangapi na unaenda kanisani mara ngapi? Amen.
Hallelujah.
Glory to God. Kuna vitu vingine lazima tuviongelee, kwa sababu we have to be careful. Mashauri tunawapa watu wa Mungu, tunashangiliana kwa sababu ya ushoga. Hakuna ushoga kwenye kazi ya Mungu. Hii ni reality, ni battle, tuko kwenye vita. Yaani vita nzito. Kuna mawakala, kuna mapepo, kuna majini. Unaweza ukakaa kwenye eneo ambalo husumbuliwi. Wewe ndio msemaji mkuu, husumbuliwi na mtu yeyote. Utajuaje mambo yanayoendelea huko?
Jesus.
Hallelujah.
Amen. Let me continue. Gharama, gharama, gharama. Gharama, gharama, gharama ya kusudi la maisha yako. Usilichezee, usilete maelekezo, usiache watu wa Facebook wakushauri. Gharama ya karama yako, gharama ya makusudi yako. Lazima upay attention kwenye gharama ya makusudi ya maisha yako. Hallelujah somebody.
Hallelujah.
Amka asubuhi, soma neno la Mungu, lielewe neno la Mungu, lifuate neno la Mungu, liogope neno la Mungu. Unanisikia mtu wa Mungu?
Jesus. Come on.
Tunashauriana, tunapeana mashauri, lakini mashauri mengi tunaopeana. Hivi unajua kuna watu wengine kwenye Facebook wanaonyesha bibi na bwana wako vizuri sana, kumbe ndani ya nyumba hata chumba kimoja walali.
My God.
Bwana analala kule, mke analala kule. Wakiamka asubuhi
Jesus. Jesus.
kuonyesha wanaishi kama ni maisha, kumbe nyumbani hawalali kitanda kimoja.
Hey. My Jesus.
Kwa hiyo unapokuwa unasoma article yoyote, unasoma maneno ya Mungu, pay attention. Unajua hakuna muda mbaya kama muda huu.
Come on.
Wakati ule walipokuwa wanatembea na Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Biblia inasema ya kwamba walijulikana, wasema wale walioupindua ulimwengu wamefika mpaka huku.
Ndio. Hey. My God.
Hakukuwa na Instagram,
Jesus. Jesus.
hakukuwa na Facebook,
Jesus.
hakukuwa na WhatsApp, lakini waliweza kuupindua ulimwengu.
My Jesus. Ndio.
Leo kuna kila kitu, lakini hatuwezi kuupindua ulimwengu. Unajua kwa nini? Kila mtu anaongea opinion yake.
Ulimwengu unataka kutupindua sisi.
Ulimwengu unatupindua sisi. Tuna mafundisho ya kila namna, mara fanya hivi, mara fanya hivi, mara fanya. Neno la Mungu linasemaje?
Jesus.
Neno la Mungu linasemaje?
Come on.
Tuacheni masiara nyie.
My God, my God, my God, my God.
Tuacheni masiara, tuacheni masiara. Watu wengine tunaamka tunalala, tulishajiambia sisi ni marungu ya Yesu.
Hey.
Watu ni wafia injili hapa, hakuna nini wala nini.
Come on.
Haleluya! Kwa hiyo twendeni kuongea gharama ya kusudi la Mungu katika maisha yako.
Hallelujah. Hallelujah.
Gharama ya kusudi la Mungu katika maisha yako. Kuna wakati mwingine inabidi ufanye maamuzi magumu kwa ajili ya kulipa gharama ya kusudi la Mungu katika maisha yako.
Kabisa.
Na kuna wakati mwingine inabidi kuna vitu vizuri kuviacha
Ndio.
kwa sababu ni vizuri kwao, lakini kwako sio vizuri kutokana na gharama unayoilipia.
Ndio.
Na nielewa watu wa Mungu. Kwa hiyo tunakwenda kujifunza kuhusu gharama ambayo unailipa unapofanya kusudi la Mungu. Alafu huwezi kuchagua gharama hii nitailipia, gharama hii sitailipia, gharama hii nitailipia. Mungu hakutaki lote. Utatumika kwenye level hiyo hiyo ya vidudu, kindergarten, primary school.
Bandugu.
Hauwezi kwenda beyond high school, middle school, university.
Jesus.
Huwezi kwenda beyond kwa sababu umechagua maeneo.
Na gharama gani?
Gharama gani nilipe, gharama gani siwezi kulipa. Kwa hiyo kwa sababu na Mungu naye yuko smart, naye anasema oh, usiwe na wasiwasi, nitakula na wewe sahani moja hivyo hivyo, unavyovichagua na mimi nitakuwa nachagua hivyo. Kwa hiyo sio wote wanaoweza kulipa gharama 100%. Sio wote wangeweza kuwa Yesu. Na siwalazimishi kuwaforce kwamba wote muwe Yesu. Hamwezi kuwa wote Yesu. Hatuwezi kuwa wote Paulo. Wala hatuwezi kuwa wote Peter, kwa sababu tunaweza wengine tukakataa kupigiliwa msalabani. Na hatuwezi wote kuwa Isaiah, kwa maana alikatwa shingo kwa msumeno. Hatuwezi wote tukafa tunakatwa shingo. Hatuwezi kuwa Jeremiah. Hatuwezi wote kupigwa mawe tukafa. Hatuwezi kuwa Stefano. Haleluya. Hatuwezi kuwa Stefano wote tukaangalia juu, tukapigwa mawe, tukaona sura ya Yesu, tukasema Baba wasamee maana hawajui walitendalo.
Hallelujah. Jesus.
Na sikulazimishi uwe Stefano, sikulazimishi uwe Jeremiah, sikulazimishi uwe Isaiah.
Jesus.
Kitu ninachokuuliza ni kwamba, ninachokuambia kwamba au kukukumbusha, kuna gharama nyuma ya calling yako. Kuna gharama nyuma ya makusudi ya kimungu. Hivi unajua Ukishajua gharama, ukishajua makusudi ya kimungu, kuna mitetemeko fulani duniani utaisukuma pembeni.
Jesus.
Tunatetemeka wakati mwingine kwa sababu hatujui makusudi ya Mungu katika maisha yetu. Tukifikia sehemu kuna njia nyembamba, tunakataa njia nyembamba, tunataka kupita njia pana ambayo wanapita everybody. Lakini I'm telling you, mtu wa Mungu, Bwana akishakuonyesha kusudi la maisha yako, kubali kupita njia nyembamba, kwa sababu njia nyembamba ndani kuna mafao, ndani kuna mambo ambayo Bwana atakutumia kuweza kuwafungua watu wengine.
Jesus.
Hallelujah, somebody.
Hallelujah.
I'm telling you, kama Joseph asingekubaliana na ile njia, asingeweza kuwaokoa watu wake mbeleni.
Jesus.
Kama Musa asingekubaliana na ile njia ya Bwana ya kumweka miaka 40 kwenye nyikani, miaka 40, what do you call in the wilderness? Wilderness, you wilderness kwa Kiswahili nini? Nimenipotea.
Jangwa.
Jangwani. Kama asingekubali kukaa ile miaka 40, asingeweza kuponya, asingeweza kuwasaidia. Lakini pia kitu kingine ni kwamba, listen the people of God, wewe ukikataa kusudi lako, Mungu anamleta mtu mwingine afanye kusudi lako. Mungu ana tabia ya kureplace. Hallelujah, it's good to see you, Donis Jr. Mungu ana tabia ya kureplace. Na hiyo tabia ya kureplace tunaona jinsi ambavyo Sauli alimreplace Sauli, alimreplace Saul na David. Kwa hiyo akikuonyesha kusudi, ukafanya masiara, ukayumbayumba, ukapoteza muda, anakuwa na mwandaa mwingine kwa ajili ya kusudi lako. Naogopaga sana. Yaani hakuna sehemu utakuwa wa muhimu wewe. Mungu alikuweka ukajisahau sahau, mara uringe mara nini. Mungu asikuondoe amweke mtu mwingine, kwa sababu Mungu hawezi kuishiwa na watu. Nitarudia tena, Mungu hawezi kuishiwa na watu, haishiwagi.
Haishuagi.
Bwana asifiwe sana.
Ile wimbo unasema
Ni kama wewe jinsi ambavyo gari yako ikiharibika, utupi gari zima, unaenda kwenye kifaa kilichoharibika, unakitoa kile kifaa, unaweka kifaa kingine.
weka
Kwa hiyo tunapokuwa tuna deal na Mungu, we have to be careful, kwa sababu ni tabia yake, anaweza akakufukuza kazi bila wewe mwenyewe kujua.
kwenye katabia kake, na huwa hatoi taarifa.
Alafu hatoi taarifa na hatoi kipawa.
My God.
Kipawa kinakuwa kinaendelea, lakini amekutoa kwenye position yako.
Jesus.
Na hicho ndio ninachokiogopa, kwa sababu mara nyingi dhambi huanza moyoni.
Ndio.
Na unapokuwa unaanza kufanya, unatenda dhambi moyoni, Biblia inasema mawazo yako ni maneno mbele za Mungu. Kwa hiyo unaweza kuwa umeshaanza kuwa na mawazo mabaya, unawaza mara kwa mara, lakini huwezi kujua Mungu anayeangalia yale mawazo serious kiasi gani, kwa sababu anajua hii ni mbegu. Hii ni mbegu. Kwa hiyo leo nataka kukukumbusha kuna gharama katika kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kuna gharama katika kufanya kusudi la kimungu.
Na katika kuangalia gharama ya kusudi la Mungu ni kukumbuka kwamba as much as we desire kujua kusudi la Mungu letu ni nini, tusije tukadhani unakimbia kujua kusudi lisilokuwa na gharama.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Every kusudi is attached to a cost.
It's true. Mm.
Kila kusudi limebananishwa na gharama.
Mm-hmm. Ndio.
Yesu, Mariamu alikuwa na kusudi la kuja kumzaa Yesu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Alipokuja kujulishwa
Mm-hmm.
utazaa mtoto,
Mm. Gharama ilikuwa kubwa sana.
gharama ilikuwa kubwa, lakini alikubali.
Na gharama yake pasi ilikuwa kubwa kwa sababu ulikuwa utakiwi kuwa bikira
Na ujauzito, hauna mume.
na ujauzito. Na gharama nyingine pasta ilikuwa kwenye wakati ule wa Waisrael, ukipata mimba bila mume unapigwa mawe mpaka unakufa. Kwa hiyo gharama, ndio maana Mungu alimwambia amchukue mke wake Miriam aondoke naye haraka sana.
Hey.
Gharama ilikuwa mpaka kuondoka kwa watu ambao walikuwa wanampenda, walikuwa wamemzoea. Kuondoka katikati ya familia yako, kuondoka katikati ya community yako.
Jesus. Jesus.
Unajua kusudi lako likiwa kubwa, gharama yako ni kubwa mno.
Jesus.
Sasa Tunapokuwa tunaongea kuhusu gharama tunatofautiana kwa sababu mwingine kusudi lake ni dogo sana. Gharama ambayo Pastor Nnunu anaipitia yeye hata robo hawezi kupitia, kwa sababu makusudi duniani tunatofautiana.
Kabisa.
Yesu kusudi lake duniani aliambiwa, yani kusudi lake duniani Yesu hakutakiwa kuoa. Pastor Donis, sio mchezo. Kusudi la Yeremia hakutakiwa kuoa.
Sio mchezo. Kabisa.
Hivi mmewahi kufikiri mtu ukae bila kuoa au kuolewa ili ufanye makusudi ya kimungu? Hivi tumewahi kukaa tukawaza kwamba usiwe na mtu usiku ambaye anakuambia nakupenda? Kazi ya Mungu yenyewe ni vita. Kazi ya Mungu yenyewe ni vita. Unahitaji mtu wa kukuencourage. Unahitaji mtu wa kukutia moyo. Imagine ukose, uambiwe usioe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sio kama mnanisikia watu wa Mungu. Kwa hiyo hauna mtu wa kukutia moyo isipokuwa sauti ya Mungu tu.
Ndio.
Yeremia, isipokuwa sauti ya Mungu peke yake.
Ndio.
Alafu mwisho wa maisha yako unapigwa mawe mpaka unakufa. Hivi unajua jinsi ambavyo wito wa Yeremia ulivyokuwa unacheza na self esteem yake? Sio kama mnaelewa watu wa Mungu.
My God.
Ilikuwa wito wa Yeremia ulikuwa unacheza na self esteem yake kiasi ambacho sijui hata alikuwa anafanyaje. Kwa sababu leo ungeniambia nimtumikie Mungu kwa nguvu kama hivi ninavyomtumikia na kuongea maneno mazito yanayotoka katika kinywa cha Bwana, alafu niambie pembeni yangu kusiwe na Pastor Donis anayeniambia kila usiku I love you baby, sijui kama ningeweza. Kwa hiyo kuna gharama katika makusudi ya kimungu ambayo ni Mungu peke yake anaweza kutusaidia tukiwa na usikivu wa kimungu.
Hallelujah.
Hallelujah somebody.
Hallelujah.
Tukiwa na usikivu wa kimungu.
Hallelujah.
Twende kuangalia gharama. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna gharama katika kusudi la kimungu. Yesu kusudi lake tunaliona katika Yohana wa kwanza 3 mstari wa 8, inasema kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa.
Alidhihirishwa.
Pastor Donis, alifunuliwa, alikuja
Ndio. Ila zivunje.
ili azivunje kazi za Ibilisi. Na huyu aliyekuja kuzivunja kazi za Ibilisi, ufalme wake yeye, kama kusudi lako wewe limewekwa ndani ya ufalme wa Mungu, haiwezekani uishi duniani uwe na kusudi ambalo halivunji kazi za shetani, kwa sababu unakuwa chini ya authority yake, unakuwa chini ya mamlaka yake, unakuwa chini ya ufanyakazi wake, unakuwa wakili wake, una speak on behalf of him, unakuwa mjakazi wake, unakuwa mtumwa wake.
Jesus. My God.
Hallelujah.
Kwa lugha nyingine, kila kusudi la kimungu ndani ya mwanadamu lazima kwa njia moja au nyingine liharibu mahali kwenye upande wa shetani.
Ndio pastor. Ndio. Ndio. Ni kweli.
Ukiwa una kusudi hujui ni wapi linaharibu kazi za shetani, chunguza vizuri.
Ndio. Ni kweli.
Hata kama wewe ni mfanyakazi wa serikali, lazima huko huko kuna namna Mungu anashine, shetani anaaibika.
Ni kweli. Wewe unaharibu kazi ya shetani. Ni kweli kabisa. Kweli kabisa.
Kwa hiyo mtu akitafuta sababu za mimi kazi yangu kwa kweli, mimi kusudi langu kwa kweli, sio kwamba kuharibu kazi za shetani, maanake hajaelewa.
Ndio. Hallelujah.
Hallelujah.
Twendeni kusoma. Nadhani kuna umuhimu wa watu kujua kuhusu hizi falme mbili. Ni muhimu sana kwa sababu ukijua hizi falme mbili zinavyofanya kazi na ukajua kusudi lako, utafiti vizuri kwenye ufalme ambao umezaliwa kuufanyia kazi.
That's good.
Kwa sababu ukizaliwa mara ya pili, umezaliwa kwenye ufalme wa kimungu ili uharibu kazi za shetani.
That's good.
Popote ulipo, ukiwa ni nurse, ukiwa ni daktari, ukiwa ni lawyer, ukiwa wewe ni mlimaji wa mashamba, Ikiwa wewe ni secretary, hapo ulipowekwa kusudi lako ni uharibu kazi za shetani.
Hallelujah.
Na kwa sababu ufalme wa giza una uasi, unapokuwa unatembea na Mungu au tunapokuwa tunatembea na Mungu, tumuombe Mungu tu, tuna uwezo wa kunusa uasi.
Ndio.
Amen.
Amen.
Tukisoma Waefeso 6:12, actually Isaiah 14, tunaona jinsi ambavyo ufalme wa giza wa shetani ulivyoibuka. Ufalme wa giza wa shetani ulipokuwa umeibuka na unavyo operate.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo twende kwenye Waefeso 6:12.
Efeso 6:12. Efeso 6:12.
12. Thank you Jesus. Efeso 6:12.
Waefeso sura ya 6 mstari wa 12.
Yes.
Nitasoma katika jina la Yesu. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Kusudi tulioitiwa duniani ni kwa ajili ya nini? Anza tena.
Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo tunaona ya kwamba unaitwa ufalme wa giza. Sisi tuko kwenye ufalme wa nuru. Tunaona ya kwamba ule unaitwa ufalme wa giza. Ufalme wa giza, kwa nini tunasema ufalme wa giza, Pastor Donis? Kwa sababu wenyewe huwa unafanya kazi gizani.
Nice.
Unafanya kazi kwa siri. Unafanya kazi kwa kujificha. Kwa nini unafanya kazi kwa kujificha? Kwa sababu unataka ukutegee.
Ndio.
Ukionekana utaushinda.
Ndio.
Ukijificha hautaushinda.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana unaitwa ufalme wa nini? Ufalme wa giza. Unafanya kazi gizani.
My God.
Unapenda kukutega wewe usiwe unaona.
My God.
Alafu Biblia inasema ufalme tunaofanyia kazi ni ufalme wa nuru. Ni ufalme wa nuru. Yeye ni nuru.
Mambo wazi.
Taa ya miguu yangu na mwangaza wa macho yangu. Kwa nini yeye Bwana huwa anakupa uwezo wa kuona vinavyojificha?
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Glory to Jesus.
My God.
Kama jina lilivyo kwamba ni ufalme wa giza.
Na kwa lugha nyingine, ufalme unapokuwa wa giza, maana yake vitu vyake vinafichwa fichwa,
Ndio. Havitaki kujulikana.
na pale ndipo tunakamatwa wengi.
Yes, ndio maana nilianza kwa jambo la kanisa.
Mungu wangu.
Kwa nini? Kwa sababu kanisani, Pastor Donis, kumejificha vitu vingi sana. Injini ya kufanya kazi duniani ni Roho Mtakatifu, si ndio Pastor?
Ndio.
Lakini Roho Mtakatifu amelipa hilo jukumu kanisa.
My God.
Umenielewa? Kwa hiyo huwezi kuja kanisani una mentality kila mtu amemfuata Mungu hapa.
Ndio. Jesus.
Lazima uende kanisani ukiwa na mentality. Kuna wengine ni mawakala, kuna wengine ni mapepo, kuna wengine wana miili ya wanadamu lakini ni majini.
My God.
Lazima ujiambie kama uko serious na kazi ya Mungu. Lakini kama hauko serious na kazi ya Mungu, utamkaribisha everybody, utakisi everybody bila kujua kama kuna wengine wametumwa kama nyoka, wanakuuma leo.
Jesus. Jesus.
Sumu haiwezi kuonekana leo. Sumu, madhara ya sumu itaonekana baada ya miaka 10 ijayo.
My God. Hey, Jesus.
Kwa hiyo I don't care una hela kiasi gani, I don't care una mali kiasi gani, lakini unapokuja katika kanisa linaloitwa All Nation Breakthrough, lazima tukucheck out, tujue kwamba wewe umetumwa hapa ni wakala, wewe umetumwa hapa ni mtumishi, wewe umetumwa kwa kazi gani? Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema tunaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa,
My God. Kosa elimu.
kukosa elimu ya ulimwengu wa roho.
Lack of knowledge.
Tunafikiri kwamba ukiomba tu kidogo, ukiabudu tu kidogo, Bwana akikuonyesha tu maono kidogo umeshinda. Bado kuna vita kubwa ya kupigana.
We. We.
Kuna vita ya kupigana watoto wako washinde.
Hey.
Kuna vita ya kupigana uliokabidhiwa kuwa mentor washinde.
Hey.
Kuna vita vya kupigana Bwana, sio vita vya unajua. Hapa Facebook Live tunakuja kumalizia tu.
Hey.
Hii ni kitu kidogo, ni is a small part ya our daily life.
Alafu wengi wana
Yaani ninapokuja hapa ni it's just a small part ya maisha yangu.
au unaposimama madhabahuni.
If you see my real life, hallelujah, glory to Jesus.
Jesus. Glory to God.
Let me tell you, people of God,
Jesus.
usiende kokote Ukafikiri umeenda tu. Hakuna muda wa kucheza. Jua makusudi, jua sababu.
My God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Glory to God.
Kwa hiyo unaitwa ufalme wa giza. Yes, Pastor, you want to say something?
Jesus. I want to say something.
Yes, Baba.
Ninakaa hapa bado, utakaponitaka nitakuja hapo.
Yes, come on. Yes, Pastor.
Ukiangalia Waefeso 6:12 tuliyoisoma, anakupangia hizo ni ranks au ni kwa Kiswahili rank nini?
Yes. Ndio. Ni ranks, ndio.
Ya kwa Kiswahili ranks.
Ni.
Ranks.
Can somebody tell us what the ranks?
Ranks. Vyeo labda.
Vyeo,
Hivyo ni vyeo vya idara ya kijeshi ya shetani.
yeah. Ndio.
Yaani unajua kuna ujinga fulani tunao wa Kristo. Wengi hatujui kwamba shetani yuko very organized.
Na tunadanganya na mafanikio.
Yuko very organized. Ana idara ambazo zina majeshi mbalimbali, level tofauti.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo hata huduma yeye amezipanga, huduma hii ya huyu, jeshi hili linapambana na hawa hapa.
Kabisa. Kabisa. That's powerful, Pastor Donis. Ndio.
Huduma hii, jeshi hili, falme na mamlaka.
Ndio. Ndio.
We
Sio mchezo. Nasema hivi, sio mchezo kwa sababu yeye unajua yeye hana muda wa kupoteza.
unaelewa falme na mamlaka? Jesus. My God.
Kwa hiyo hawezi kudeal na watu wawili akuletea jeshi kubwa.
My God. My God. I wish kanisa tungekuwa tunaweza kutulia.
I'm telling you, Pastor Donis, nilipokaa chini nikaanza kuwaza.
Mungu naomba utusaidie.
Alafu nilipoanza kuwaza tulichokipitia kanisani, nikasema alituma jeshi maalumu kwa ajili ya mimi na wewe, akijua kwamba by the time imemaliza hii kazi na ndoa yao nimeivunja, by the time imemaliza hii kazi na watoto wao wametoka kumtumikia Mungu.
Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie.
But ndio maana nasema ya kwamba mashauri ya kanisa, we have to be very careful.
Mungu tusaidie.
Mimi niliyeweka maisha yangu ndani ya kazi ya Mungu, watoto wangu wanafanya kazi ndani ya Mungu, alafu tunapewa mashauri na watu ambao watoto wenyewe, watoto wako mwenyewe haujawaweka ndani ya kazi ya Mungu.
Mungu tusaidie.
Wewe unajua uchungu wa kazi ya Mungu, wewe unajua pain ya kazi ya Mungu.
Mungu tusaidie.
Mimi niliyeweka watoto, nikainvest watoto wanahubiri injili, watoto wanapiga mziki ndani ya kanisa, tukipigwa bomu moja tukasambaratika, huwezi kujua njia gani tunaitumia kujikusanya.
Jesus. Jesus. Oh God.
Alafu mtu mwingine anakuja kusema unajua, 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 haujui vita vilivyokuwa katika kazi ya Mungu.
Oh God. Oh God. Jesus. Jesus.
Hatujui.
Yesu mtakatifu.
Hata mchungaji ambaye ni yeye peke yake tu anamtumikia Mungu, mke wake ni mfanyakazi, watoto wake ni wafanyakazi.
Yesu mtakatifu.
Watoto wake na mke wake hawawezi kujua battle ambayo mume wake, mume mama mchungaji hawezi kujua battle ya mume wake anayopigana nayo.
Yesu mtakatifu. Jesus.
Ungana ndani ya vita hiyo, ingia ndani ya vita, ndio unajua kwamba hii kitu sio mchezo.
My God. Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God. Kwa hiyo nataka kukwambia ni kwamba watu wa Mungu, Mungu atusaidie tuweze kujua gharama ya wito tulioitiwa, gharama ya kusudi la Mungu.
Glory to Jesus.
Ngoja niwaambieni, asubuhi ya leo niliota ndoto moja very disturbing, very disturbing, extreme disturbing. Lakini kwa sababu niko ninaandaliwa na Bwana kwenda kufanya huduma moja kubwa sana nje ya state, usiku shetani alinijia kunitisha, kuniambia kwamba ukifanya hii huduma hiki na hiki na hiki na hiki kitafanya nini, kitatokea kwako.
Come on. Hey.
Lakini ngoja nikwambie mtu wa Mungu, ukiwa uko sensitive na wito ulioitiwa na kulipa gharama ambayo Bwana anataka uilipie, shetani hawezi kuacha kufanya ulale, na Mungu naye hawezi kuthubutu kuto kukuambia unaopaswa kuyajua.
Ndio. Jesus.
Unajua kwa nini Bwana asemi na sisi mambo mbalimbali? Kwa sababu hata yale ambayo tayari amesema na sisi hatuyafanyi.
Jesus.
Hata yale ambayo tayari amesema na sisi hatuyafanyi, tunayaogopa. Okay, let's go to the gharama. Hallelujah, glory. Jesus.
Nilitaka tuangalie
Yes, Pastor.
hata kidogo tugusie kuhusu hivyo vyeo au hizo idara za kijeshi ndani ya jeshi la shetani,
Yeah. Yes, zinazopinga kusudi lako.
ili tuelewe kwamba ukiwa kwanza yako mapepo ambayo kazi yake ni kukufanya usilijue kusudi lako duniani, ukae unazumbazumba tu, mjinga mjinga tu.
Yes. Ni kweli. Ni kweli. Unazurula.
Tena mwingine unakazana wewe kukosoa watu watumishi, hujui hata kusudi lako ni nini.
Ndio.
Unahangaika na watumishi wengine, unahangaika na kazi za watu wengine, hujui kusudi lako duniani.
My Jesus.
Unapoteza muda.
Ndio.
Uko kanisa hili, umeruka, umeenda kanisa hili, umeruka, umeenda kanisa, hujui kusudi lako. Kwa hiyo kwanza shetani anakuchezea usijue kusudi lako.
Ni kweli.
Akifanikiwa kukuchelewesha, hiyo ni ushindi wa kwanza.
Ni kweli.
Ushindi wa pili na utafuta ni akuue hulijui.
Mungu wangu.
Leo makaburi Yana watu wengi walipaswa kuwa pastors, walipaswa kuwa manabii, walipaswa kuwa wainjilisti, walipaswa kuwa maraisi.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Wamekufa, hawajaweza kufanya kusudi ambalo Bwana aliwaletea, hawakulijua wengine.
Ndio. Kweli kabisa. Ndio.
Mungu naomba unisaidie sana.
Mungu wangu.
Mungu naomba unisaidie.
Mm.
Mungu naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Kwa hiyo mstari wa 12 anazungumzia principalities and powers.
Mm.
Hiyo ni the high rank.
Hiyo ni high rank juu sana, ni kweli.
Hivi ni vyeo vya juu sana na havihangaiki na ujinga ujinga wa chini chini,
Mm. Ni kweli.
lakini hatujui.
Ni kweli.
Unasema tu kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama, unasema tu kwamba bali juu ya mamlaka pamoja na nini, falme na mamlaka.
Falme. Mm.
Hatujui falme ni nini, hatujui mamlaka ni nini.
Mm. Mm.
Kanisa hilo Wakristo leo tunakaa kuimba tu nyimbo, tumejaa nyimbo.
Ni kweli. Ni kweli.
Ndio maana mimi wewe unakumbuka tulianza kuwa waimbaji mwanzoni, tukafika mahali tukakataa kuendelea kuwa waimbaji kwa sababu asilimia kubwa ya waimbaji hawajui neno, wanajua mistari tu, mistari ya kuweka kwenye wimbo.
Mm. Mm. Ni kweli. Mm. Ni kweli. Mm. Mm. Hallelujah.
Hebu nikuache kwanza uendelee.
Glory to God.
Mungu nisaidie, Mungu nisaidie,
Utukufu, utukufu, utukufu na wewe Bwana.
Mungu nisaidie,
Uweza una wewe. Baba, endelea kunena kupitia vinywa vyetu.
Mungu nisaidie.
Tunategemea akili zako Roho Mtakatifu.
Yes Lord,
Tunakutegemea wewe sasa Bwana. Endelea kusema na watu wako Baba.
yes Lord, yes Lord,
Endelea kusema na mimi pia, maana na mimi nafsi yangu inajifunza kwako. Wakati mwingine huwa unatushushia vitu tukiwa tunaongea mahali hapa.
yes God, yes Lord,
Uisaidie nafsi yangu na roho yangu kuweza kula pamoja na watakatifu wanaoniangalia katika jina la Yesu.
yes Mungu wetu, ndio,
Kwa unyenyekevu wote unisaidie Bwana, nisaidie Mwokozi, nisaidie Roho Mtakatifu, tusaidie Bwana, tusaidie, uturudishe katika makusudi yako Bwana, turudishe katika makusudi yako Bwana.
yes Lord, Jesus.
Wengine tumetolewa kwenye makusudi yetu tukaingia kwenye vitu vingine, wengine tukapotezwa lengo lililotuleta duniani.
Mungu wema, tusaidie, tusaidie Yesu, tusaidie Mungu wetu, tusaidie.
Tunapaswa kulijua na kulirudi sasa katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah,
Watu wa Mungu, we love you so much. We love you. We love you so very much.
hallelujah.
Okay. Kama unaweza kushare, please share.
Jesus,
Lakini tunaendelea kwa sababu hatuna muda mrefu sana.
Yesu tusaidie.
Amen. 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 Hallelujah. Glory to God. Glory to the Most High God.
Yes God,
Kwa hiyo wale waliokuwa katika ufalme wa Mungu wanatakiwa kujua kusudi lao la kuja duniani. Si tulioko katika ufalme wa Mungu tunatakiwa kujua kusudi letu lilituleta duniani.
ndio.
Hallelujah.
Hallelujah,
Na pia tunatakiwa kujua kusudi la shetani hapa duniani pia, ili tuweze kutambua kazi za yule mwovu.
Jesus, ndio, ndio,
Haleluya. Unajua Yesu alijua kusudi lake, watu wa Mungu. Alijua kusudi lake kiasi ambacho pasta wakati anawaambia wanafunzi wake ya kwamba ataenda kuuawa, kufa, Peter akajaribu kuwa loyo kwa Yesu.
ndio, ndio.
Akajaribu kumwonyesha kwamba hawatafanya hivyo.
Kabisa.
Peter alikuwa very close na Yesu, lakini alimwambia neno moja, rudi nyuma shetani.
Tena mama,
Alimwambia rudi nyuma shetani, nataka kuingilia kusudi langu wewe.
tena mama.
Unanipenda sana na mimi nakupenda sana, lakini unataka kuvuruga kusudi. Come on pastor, you wanna say something?
Kwa maana nyingine, Petro alimpenda sana Yesu, ametembea naye.
Sana. Sana.
Tunajifunza kitu hapo.
Mm.
Ametembea naye, lakini bado alikuwa hawezi kulielewa kusudi la Yesu zima zima lilivyo.
Mm, mm, mm.
Alikuwa anamjua Yesu, lakini bado anaendelea kujifunza kusudi zima, na ndio maana aliona kwamba yeye anaweza kazuia, kumbe hajui kwamba Yesu alikuja ili afe.
Ndio. Ndio. Ndio Pastor Donis.
Tunaweza tukatembea na watu,
Kwa sababu wanaotupenda huwa hawataki tupitie magumu.
ndio
Lakini hatujui kama kwenye hayo magumu sasa ndiko Yesu aliko huko. Ndio kusudi liko humo ndani.
makusudi au
Mimi na wewe hatujapitia magumu ili tushangiliwe na watu.
my God, my God, my God.
Kama ni watu, ni kushangiliwa na watu ndio kunaita kusudi, ni hatari.
Kiroba da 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 da. Jesus.
Kusudi lako haliwezi kushangiliwa na watu.
Hey!
Kusudi lako haliwezi kupigiliwa makofi na watu.
Yesu.
Ukianza kujua kusudi lako ukaendelea mbeleni ndio watakupigia makofi.
Yesu tusaidie.
Lakini pale unapopita palipo pembamba kwa ajili ya kusudi lako, hata baba yako mzazi na mama yako wanaweza wasielewe.
Yesu kabisa.
Hallelujah.
Haleluya. Watu wa Mungu tunawaomba mshare jamani.
Glory to God. Hallelujah.
Tunaomba mshare kama unanisikia, haunioni unanisikia.
Glory to God.
Share. Wewe mwenye uwezo wa kushare, usiache kushare. Kanisa linaangamia, watu wanaangamia, wanapoteza muda kwenye mambo ya upuzi upuzi.
Hallelujah. Ni kweli.
Tunahitaji kujua na kuelewa na kupata ufahamu katika imani tuliyoifuata ya kumfuata Yesu.
Ndio. Ni kweli Pastor, ni kweli.
Hatuwezi kubakia kuwa Wakristo wa miaka ile ile. Wewe asubuhi unakimbia kazini, ukitoka kazini umekuja nyumbani umechoka. Wiki nzima unaangalia ni nini Mungu anapata faida kutoka kwako. Huko kazini kwako unakokwenda kuna namna unamvunja shetani. Endelea mama.
Biblia inasema kwamba, kwa soma lile andiko tena. Kuna kitu nataka kusema. First John 3:8. Soma tena, kuna kitu nataka kusema.
First John 3:18. Ilikuwa ni Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18.
Hallelujah. Ndio.
Okay, nasema hivi. Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Katika hili tutafahamu ya kwamba tu wa kweli, nasi tutaituliza mioyo yetu mbele zake. Ikiwa mioyo yetu inatuhukumu.
Is that First John?
Yes, this is First John.
Uh-huh. Okay, no, it's not that one.
Okay, so what verse?
The one that the first alikuja kuharibu kazi za shetani.
Okay, that was verse number ilikuwa
First John, Yohana wa kwanza 3 mstari wa 8, exactly kama nilichokuambia.
ndio wa 8. Umesema nafikiri 18.
Mstari wa 8. Oh, sorry.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Mwana wa Mungu alipodhihirishwa azivunje kazi ya Ibilisi, alijua vitu vya kufanya. Alijua kwamba anatakiwa kuanzisha kundi la watu watakaotekeleza kazi ile aliyopewa,
Au kuendeleza na kutekeleza.
watakayoendeleza. Ndio maana aliwafundisha na kuwachagua watu 12.
Ndio.
Biblia inasema akawapa mamlaka.
Ndio.
Kwa hiyo alijua cha kukifanya.
Ndio.
Akawapa mamlaka yote ya mbinguni na duniani, kwa sababu alikuwa anajua ya kwamba hawezi kuharibu kazi za shetani yeye mwenyewe tu, lazima aplanti ndani ya watu.
Ndio. Ndio.
Na alikuwa anajua Roho Mtakatifu atakuja na kuwaingia watu.
Ndio. Ndio.
Akawaambia kwamba mkae hapa mpaka mtakapopokea Roho,
Ndio.
ndipo ambapo mtaweza kufanya kusudi la kimungu.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa umempa Yesu maisha yako, umeokoka, haujajawa na Roho wa Mungu, hautaweza kutimiza kusudi la Mungu.
Ndio. Jesus.
Kwa hiyo anayekuempower uweze kufanya kusudi la Mungu ni Roho wa Bwana. Kwa hiyo tunapoendelea kuishi ndani ya wokovu, lazima kumuomba Mungu aendelee kutujaza Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndo anatupa nguvu ya kuweza kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu.
Ndio. Jesus.
Haleluya. Roho Mtakatifu ndio ana uwezo wa kukufanya ufanye vitu ambavyo huwezi, useme vitu ambavyo huwezi kusema, ili wengine waweze kusema vitu ambavyo unavisema ukiwa umejawa na Roho Mtakatifu.
Jesus.
Inabidi anywe pombe kwanza, ili asiwe yeye ndo aseme.
My God.
Wewe unasema unapokuwa Roho Mtakatifu amekushukia.
Hey! Jesus.
Haleluya. Ndipo pale anasema msilewe tu na mvinyo, bali mlewe halabosai kwa Roho wa Bwana.
Hallelujah. My God.
Haleluya, glory to God.
Hallelujah. Jesus.
Cha kwanza akawapatia kazi, akawaambia mkiwabatiza watu kwa jina la Yesu, mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mafundisho fulani inabidi uyapate ili uweze kutembea katika kusudi la Mungu.
Come on. Ndio.
Kuna roho inabidi akujae ili uweze kutembea katika kusudi la Mungu. No wonder siku hizi Wakristo wengi hatuwezi kutembea katika makusudi ya Mungu kwa sababu wengi hatujajawa na Roho Mtakatifu na wengi hatujashika maagizo ya Bwana.
Ndio. Mungu tusaidie.
Kwa hiyo ukimwona mwingine anatembea kwenye maagizo ya Bwana unakuwa unashangaa.
Mungu tusaidie.
Kile ni kitu cha kawaida katika uwepo wa Mungu.
My God.
Kila mmoja wetu anatakiwa kuwa na measure of the Spirit of God upon his life ili kuweza kuyafanya makusudi ya Mungu katika maisha yake.
My God.
Na tukijua makusudi ya Mungu, hatutakaa tunagezana gezana vitu, hatutakaa kusema yule ameendelea na mimi nifanye.
Jesus. Jesus. Hey.
Ukilijua kusudi lako, baby, people will be copy from you. You will not copy things from people. People will copy things from you.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu kusudi la Mungu katika maisha yako linafanya unaweza kuwa impact wengine. Inafanya unaweza wengine wakabadilika kupitia maisha yako. Na unaweza ukafikiri kwamba lazima uwe labda a person ambao unafanya public speaking, not necessary. Maisha yako tu, Biblia inasema ni barua. Unaweza ukawa unafanya ministry underground, unawaombea wagonjwa, unafunga na kuomba, unavunja kazi za shetani sehemu mbalimbali. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuwa anaamsha watu kuomba usiku, na wewe anakuamsha.
Jesus.
Kwa wewe, na wewe unakuwa katika jeshi la Kristo, na wewe unakuwa katika watu ambao Bwana akiwaangalia anawaangalia kama mashujaa.
Hey.
Unajua shujaa sio lazima aonekane nje ni shujaa, lakini mambo yanayofanyika katika ulimwengu wa roho na maisha yako, ule ni ushujaa katika Bwana.
Ndio. Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unajua nini? Wanadamu wanaweza wasione ranki yako wewe katika ulimwengu wa roho, lakini mapepo ndio yanajua. Mapepo yanajua. Mapepo yaliwaambia wale watoto ya kwamba ninyi,
Jesus.
ya kwamba Paul namjua na wale watumishi wengine nawajua, nyinyi ni kina nani?
My God. Jesus.
Kwa nini? Kinacho kuintroduce katika ulimwengu wa roho ni rank ulionayo katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Wewe unaweza kuwa general katika ulimwengu wa roho, lakini katika ulimwengu wa kawaida ni mtu tu ombaomba.
Jesus.
Unakaa tu kwenye kona unakuwa unaombaomba. Watu hawajui kwamba yule ombaomba ndani amejawa na Roho Mtakatifu.
Jesus. Jesus.
Watu hawajui ya kwamba yule masikini amejawa na Roho Mtakatifu.
Jesus.
Watu hawajui ya kwamba yule fukara, watu hawajui kwamba yule asiyesoma ana uwezo wa kuingia kwenye mji akateketeza na kuharibu kazi za shetani.
Jesus.
Yule asiyesoma ambaye amejawa na Roho Mungu wa kweli, ambaye anajijua yeye ni nani, asiyetikiswa na mali, asiyetikiswa na sifa za wanadamu, asiyetikiswa na kujulikana, anajijua yeye ni nani, anajua makusudi aliyoitiwa duniani.
Come on. Jesus. Yes, tusaidie.
Yesu aliyajua makusudi yake.
My God.
Biblia inasema ya kwamba mwanadamu alikuwa hana sehemu ya kufanya nini, Pastor Donis? Hata ya kuweka kichwa chake. Lakini makusudi yake yalikuwa ni hatari.
My God.
Lakini makusudi yake, destiny yake ilikuwa ni hatari, watu wa Mungu.
Ndio.
Na kuuliza wewe leo, unalipia gharama ipi kwa makusudi uliyoitiwa?
Ndio.
Kwa sababu lazima kuwe kuna gharama unalipa kwa ajili ya makusudi uliyoitiwa duniani.
Ndio. Na kwa lugha nyingine mama, na kwa lugha nyingine, ukigundua kusudi, ukilijua kusudi ambalo umeletewa duniani, ndipo unapaswa kutafuta kujua gharama yake.
Hallelujah. Yes, Pastor. Glory to God. Ndio. Ndio. Ndio.
Huwezi kuanza kutafuta gharama ya kusudi usilojua.
Ni kweli. Ni kweli.
Na wakati mwingine shetani anaweza akatuchezea, akakubananisha kwenye kusudi la mtu mwingine, alafu kaanza kushindana naye. Shetani Lucifer, kusudi la kuumbwa yeye ni amfunike Bwana, aweke utukufu, asimamie vitu. Akaacha kusudi lake, akataka afanye kusudi la Mungu, apande naye awe kama Mungu, akavuruga mambo. Leo kuna watu ambao unaweza ukawa unapenda kusudi ambalo sio lako, na shetani akikugundua kwamba wewe ni mzuri kwenda kuvuruga wengine, anakutumia sasa.
It's true. Sasa ndo kuna kitu nimekisema mwanzoni mume wangu, nikasema hivi, nikasema kwamba kwenye kusudi kuna falme mbili.
My God, my God, Jesus.
Na makusudi kusema vile, kwa sababu unaweza kuwa una kusudi kwenye ufalme wa pili,
Na mwingine pia anaweza yes, yes, yes.
na unaweza kuwa una kusudi kwenye ufalme wa pili lakini bila kujijua.
Kabisa.
Kwa hiyo tunaenda taratibu ili tukufikishe wewe ambaye unafanya kusudi kwa kupinga kusudi la Mungu bila kujua kama umeshakuwa wakala wa shetani, umetekwa kwa muda fulani.
Ndio. Umetekwa, umetekwa.
Wewe ni wa Mungu lakini wewe unatekwa na shetani anakutumia hapa na kurudisha.
My God, my God.
Unatekwa unarudi. Na wengi
Hata kusaliti mtumishi wa Mungu.
ni kutekwa.
Maanake wewe umeacha kusudi lako lililoitiwa, unataka ufanye kusudi la mwingine.
Ndio.
Ndio haya matatizo tumepitia watu wengine. Kunakuwa na kanisa, watu wengine wameitwa kuwa wanamuziki, mpiga solo, umeitwa kuwa mpiga solo, lakini unataka kuwa mchungaji. Leo huwezi kusimama madhabahuni uhubiri kwa sababu huna upako, hukuitwa kuwa mchungaji, ila shetani alikuchagua uvunje kanisa. Kuna watu wengine leo wanataka kuwa manabii, hawakuitwa kuwa manabii. Kwa hiyo wanaanza kuvuruga manabii waliowatumikia, naye anataka awe nabii.
Wakati huo umemaliza kuprophesy, yeye anaita wakwake pembeni, anaanza kuambia kwamba nasikia Bwana ananiambia, nasikia tena, kwa sababu hatupati hata mafundisho namna ya kuandaliwa. Tunataka tuanze kabla ya kupikwa.
Ndio.
My God, Pastor Nnunu, Mungu nisaidie sana.
Gladys, Bwana asifiwe mama, niko kwa Facebook Live, I'll call you later. Bless you, love you, thank you. Kwa hiyo hallelujah.
Gharama ya kusudi, ulijue kwanza, ulijue kusudi. Ukilielewa ndipo utajua gharama sahihi ya hilo kusudi, na bado huwezi kujua gharama yote. Mungu anakatabia kakukupatia nusunusu ya gharama.
Unaijua gharama polepole kwa kulitumikia kusudi.
Sawa kabisa.
Usipoamua kulitumikia hauwezi kujua gharama.
Na Mungu hatakuonyesha nzima.
Mungu ana tabia ya kukuprofes, huwa anakutabiria ya mwisho. Umesikia?
Utakuwa hivi,
I will use you so mightily.
utakuwa vile.
Nitakutumia sana.
Hakwambii mkwasa
Wewe ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Hakwambii hapa katikati utapitia nini.
mkwasa hapa katikati, mziki wake ukoje hapa?
Kama utafiwa na mtoto, hakwambii. Kama mke utafiwa na mke, hakwambii. Yeye anakuambia tu the whole thing.
Kwamba utakuwa betrayed.
Yes.
Hakwambii.
Hakwambii. Yeye anakuwa kwa sababu vile vitu kwa Mungu ndio vinakunoa. Yeye anachotaka ujue makusudi ulioitiwa.
Jesus.
Umenielewa eh? Na naweza kudea kusema kwamba unajua kwenye Ukristo tumetofautiana kwenye madaraja. Kuna wengine wameridhika hapo walipo. Hiyo kuridhika ni wewe.
Jesus.
Wengine haturidhiki.
Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Huwezi kufikiria umefika ukiwa ndani ya Mungu.
Jesus.
Unatakiwa kumtafuta Mungu kila siku, kwa sababu unapofikiria kwamba umefika unakuwa na hatari ya kudumaa au kurudi nyuma.
Hatari kubwa sana. Hatari kubwa sana.
Usimtumikie Mungu ukafikiri umefika.
Jesus.
Usiwe ndani ya Mungu umemwomba Mungu vitu fulani akakupa ukafikiri umefika. Kwa muomba Mungu labda kusoma sana, kusaidia kusoma sana ukafikiri umefika. Kwa hiyo ukawa una embrace sana mambo ya education, alafu mambo ya ulimwengu wa roho. Nasema hayo mambo yao bwana. Alinichekesha mtumishi mmoja wa Mungu hapa Marekani. Nilikuwa naongea naye kuhusu kwamba for some reason nilikuwa namuelezea jinsi ambavyo tulikuwa tunavunja, tulikuwa tunakemea mapepo kanisani. Nilikuwa tunasema, nikamwambia oh my goodness, yani niko hoi. Asa kwa nini? Nikasema kulikuwa kuna mtu alikuwa anatakiwa kusaidiwa, tumekemea mapepo karibia couple days. Akasema yani nyinyi mpaka leo mnakemea mapepo? Yesu wangu mzazi. Nikasema Mungu wangu, huyu ni mchungaji. Yeye huwa anafanya nini kanisani? Yesu wangu, unihurumie.
Lakini pia inawezekana
Pastor, Haiwezekani uwe na washirika 50, 70, 80, hakuna hata mmoja mwenye kupagawa na mapepo. Au hakuna hata kitu ambacho unaweza kuona kama hili ni pepo.
ni pepo, hii tabia ni pepo.
Ngoja huko niache. Lakini ni hatari kama mchungaji anaweza kumwambia mchungaji mwingine kwamba yaani nyinyi mpaka leo mnakemea mapepo.
Mimi naona kama swala la kukemea mapepo ni uwezo ambao wachungaji tunapaswa kuwa nao, kwa sababu huwezi kuwa na washirika ambao hawatakuwepo, ambao tabia zao zinakuwa motivated na mapepo.
Kwa sababu umeitiwa kazi gani? Unajua kanisa la Marekani leo limerelax. Ukiingia kwenye makanisa ya Kimarekani unafundishwa tu 7 ways to get blessings. 7 principles to do this and that.
To become rich.
7 ways to receive the Spirit of the living God, Holy Spirit. Mtu akipaga watu na mapepo anafanyiwa hivi. Jamani, mtulizeni. Hakuna kusema abebwe apelekwe kwenye chumba akaombewe.
Na wasipokaa sawa.
Kwa hiyo kanisani tunakwenda kufanya nini? Kupata information, kucollect information. And then kwa hiyo Wakristo wengi practically tuna theory in our minds, tuna maelekezo, lakini hatufanyi vitu practically. Kwa hiyo mtu mtoto wake mwenyewe akipagawa na mapepo hajui cha kufanya.
Na amekaa kwenye wokovu miaka karibia 20. Mtoto wako we mwenyewe amepagawa na mapepo miaka 10, unasema umeokoka, huwezi kukemea pepo lililokuwa limemshambulia mtoto wako.
Na ni kwa sababu wengi wanakuwapo, wengi sio wachache, wengi kwa sababu wamejijaza wakidhani kwamba hii ni kazi ambayo inabidi uwe na kipawa maalum.
Hata wewe ukiwa nyumbani kwako una uwezo wa kukemea mapepo.
Hallelujah.
Hata wewe ukiwa unatembea na Mungu una uwezo wa kukemea mapepo.
Come on. Hallelujah.
Mungu amekupa mamlaka ya kuvunja na kuharibu kazi za shetani.
Kwa jina la Yesu. Hey!
Kwa hiyo ukiniambia kwamba mpaka leo mnaombea hivyo vitu, kwa hiyo tunafanya kazi ya Mungu kuharibu nini?
My God.
Kama yeye aliyetutuma alikuja kuharibu na kuvuruga na kuvunja kazi za shetani. Kwa hiyo sisi tumeitwa kwa ajili ya nini? Kuwafanya watu kuwa matajiri, kuwatabiria watu kama utapata magari, kuwatabiria watu kama utapata nyumba.
Jesus. Mungu wangu.
Kama hiyo nyumba nitaipata ili niwadanganye watu, mimi sitaki hata hiyo nyumba.
Jina.
Hivi nilivyo na amani yangu, kama inabidi niwadanganye watakatifu ili niweze kufanikiwa, hayo mafanikio siyataki.
Jesus.
Kwa nini? Kwa sababu tumeitwa, kusudi letu ni kuharibu kazi za shetani.
My God.
Na ndio maana leo tuna kazi, hatuwezi kuharibu kazi za shetani. Unajua kwa nini? Tuko loyo kwa vitu vya kishetani.
Jesus.
Hauwezi kuwa loyo kwa vitu vya kishetani alafu kavikemea.
Mungu wangu. Mungu.
Haiwezekani.
Mungu wangu.
Tuna Wakristo wengi wale Wakristo wanaitwa nini? Wanacheza Ukristo kwa mbali. Petro alivomkana Yesu, alikuwa anamwangalia Yesu from far. Kwa nini?
From afar off.
From far off. Unajua kwa nini? Wasije na mimi wakanichanganya.
My God.
Tuna Wakristo wa namna hiyo wengi sana.
Ndio.
Wanaangalia movement ya Mungu kwa mbali, move ya Mungu kwa mbali.
Kwa mbali.
Ukipigiwa makofi naye anatoka mbele anakupigia makofi.
Ndio.
Ukizomewa anarudi nyuma kidogo. Anaona hapa kuzomewa sasa, unajua Bwana hapana Bwana. Unajua Bwana. Pastor Nnunu akipigiwa makofi, mstari wa mbele unampigia.
Jesus.
Akizomewa kidogo, anarudi nyuma kidogo.
Jesus.
Ndo Wakristo wengi tulio nao sasa hivi wako hivyo.
My God.
Hawajui makusudi ya kimungu. Na kwa sababu hatujui haswa makusudi yetu na kusudi la kimungu, kwa sababu kuna kusudi la kimungu la kijumla. Si unajua pastor? Kuna kusudi la Mungu lililokuwa juu ya Wakristo wote.
Wote. Ndio.
Alafu kuna kusudi la kimungu lililokuwa juu ya kila kanisa.
Ndio.
Alafu kuna kusudi la kimungu lililokuwa juu ya kila gifti.
Ndio.
Alafu kuna kusudi la kimungu lililokuwa ndani ya kila mtu binafsi.
Kweli kabisa.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa unapojikuta unafanya kusudi la kimungu la kwako binafsi, unakuwa unafiti kwenye makusudi mengine vizuri sana, kwa sababu hauwezi kwenda kinyume na flowing ya kimungu.
Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God. Do you have something to add, Pastor?
Yes, I do.
It's 1:56.
Yes, I do.
Hallelujah.
Just a brief. Let me come join you.
Thank you.
Glory to Jesus.
Hallelujah. Naamini watu wa Mungu mmebarikiwa kwa mafundisho haya. Naamini mmebarikiwa.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Nataka nije hapo niweze kuhitaji attention yako kidogo ili uweze ku
Come on, Pastor. Amen. Hallelujah. Glory to God. Glory to Jesus. Hallelujah.
Glory to Jesus.
Asante Yesu. Mbona nimekupenda bure. Blessed, umenifurahisha. Umesema Ukristo wa kuota moto.
Kwa mbali.
Wewe uko hatari na wewe. Mungu wangu. Ukristo wa kuota moto mwanangu.
Hatari sana.
Unamfuata Yesu kidesign.
From afar off.
Kukiwa na mafao mafao, jisemea TD Jakes. Anasema wakinitaja kwa kugawa mikate, unawaambia watu, "Ana mimi namjua yule ni pasta wangu." Wakipiga mawe, unakaa mbali, unaakti kama umjui TD Jakes.
Na kupotea kidogo.
Sifanye mchezo wewe. Hali ni nzito, hali ni tete.
Sijui kama hapa naonekana.
Hallelujah.
Unafikiri naonekana? Maana napenda kuonekana, unajua.
Napenda kuonekana mume wangu.
Napenda kuonekana kwenye kideo. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah. Yes.
Tunapokwenda kwenye mwisho wa somo hili, nataka tu nikupatie vitu vya muhimu sana.
Ndio.
Ni kazi sana kulijua kusudi ulilozaliwa duniani. Lakini pia ni rahisi kulijua kusudi ulilozaliwa duniani. Kuomba ni njia ya kwanza ya kujua kusudi ulilozaliwa duniani kwa ajili ya Mungu.
Ndio.
Kuomba, kuomba, kuomba. Katika kuomba ni Roho Mtakatifu ndiye anayekufunulia, ndiye anayekuongoza kwenye kusudi lako duniani. Roho Mtakatifu. Ukitumia akili utachanganya. Hakuna leo kwa miaka ambayo tumefanya kazi ya Mungu. Leo sasa ninaweza nikaona namna ambavyo watu wengi ambao wanawasaliti wachungaji wao, wanawabetray wachungaji wao, wanawabetray wanaowatumikia, manabii, apostles, mabishop, huwa wanaifika mahali anatamani jukumu la mtu mwingine. Kutamani ni kuzuri, na hata kama umeandikiwa hilo jukumu, ni vizuri pia ujue ni lini unahitaji kwenda kwenye hilo jukumu. Jukumu linakuwa na ngazi, lina ngazi. Unapoitwa jukumu zima linakuwa ni hili hapa, lakini kuna mahali pa kuanzia, halafu unakuwa unapanda kidogo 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 kidogo. Yesu aliletwa duniani ili afe kwa ajili yetu tuweze kusamehewa dhambi zetu. Lakini ilibidi kwanza azaliwe, anzie hapo, akue kama mtoto, akue katikati ya watu, awajue watu kidogo kidogo.
Ndio.
Hakutokea ile siku ya kwanza akasema mimi ni Yesu, kwa hiyo naanza kazi. Hakuanza vile. Kwa hiyo lazima tujue hizo ngazi za kusudi la Mungu duniani.
Ndio.
Ukikosea kwenye kuanza utapata shida kujua kusudi ni lipi. Kwa hiyo lazima tufanye hivyo. Jambo la pili, unapokuwa umefika mahali una picha ya kusudi lako, anza kuangalia wazazi ni wazazi gani wanaweza wakalinecha hilo kusudi ndani yako. Wazazi gani wanaweza wakakusaidia kwenda kwenye kulifanyia kufika kwenye kusudi lako.
Na hapo ni tricky,
Hapo ni pagumu sana.
kwa sababu unaweza ukawachagua wale ambao hawajaitwa kwa ajili ya kusudi lako,
Unaweza ukawachagua wale ambao
kwa ajili ya tamaa, kwa sababu mara nyingi tunachokiona nje.
ndio mama,
Leo nimekuja kugundua, kwa mfano nyumbani Tanzania,
ndio
utakuta watu wanaishi nchi hii wanasema baba yao wa kiroho yuko nchi nyingine, kwa sababu kile ambacho yule mtu anakifanya ndicho anachokipenda.
kweli, ndio kabisa, nilikuwa mwangalifu
Umenielewa? Kwa hiyo swala ni kwamba Mungu amekuitia ili kusudi. Utajuaje kama huyu ni baba yako wa kiroho?
kweli kabisa.
Je, baba wa kiroho unamtafuta kwa matakwa yako wewe mwenyewe, au baba wa kiroho ni Mungu anakupa?
My God,
Kwa sababu andiko linasema kwamba nitawapa mimi mchungaji, Mungu anasema
my God. After my own heart.
after my own heart. Swali, tunaujua moyo wa Mungu?
Anasema I give you pastors after my own heart.
After my own heart. Kwa hiyo unaona hapo Pastor Doni, kunatakiwa kuwa na ukaunyenyekevu ka kimungu.
Sana sana.
Na mimi pia namuomba Mungu, kwa sababu kaunyenyekevu ka kimungu kakuweza kumfuata mchungaji ambaye ni masikini lakini wewe ni tajiri.
Jesus.
Umenielewa?
Vizuri sana.
Kwamba utumishi wako wewe hata kama ndio unamlipia rent huyo mchungaji, lakini utumishi wako umefungwa ndani ya huduma yake.
My God.
Anatakiwa kukumentua, lakini hajui Kiingereza kama wewe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wewe wakati mwingine huwa unamkosoa kwa sababu huyu hajasoma, lakini Mungu ni shefu.
My God. Ndio.
Wewe uliyesoma sasa ndo amechukua destiny yako, ameweka kwenye yule.
My God. Jesus. Mungu tusaidie.
Unaona vile ambavyo unaweza ukazaliwa mama yako ni mlemavu.
Ndio.
Unaweza ukazaliwa na mama Pastor Donis ni mlemavu,
Ndio.
lakini yaliyokuwa hapa kwa mama yako au yaliyokuwa hapa anakufundisha.
Ndio.
Bila kuyasikiliza hayo huwezi kwenda kokote.
Kweli kabisa.
Hata kama ni wewe ambaye baada ya kukuzaa wewe ndio unamhamisha kila sehemu, hana miguu yote, ni mlemavu kabisa.
Kweli. Kweli kabisa.
Wewe mtoto ndio unamtoa mama yako toka hapa kumpeleka sokoni, unamtoa sokoni Kumpeleka restroom.
Kweli kabisa. Ndio.
Unamtoa restroom, unampeleka kanisani.
Ndio.
Unanisikia mume wangu?
Vizuri sana.
Lakini maneno anayoyasema, matamshi anayoyasema
Ndio.
yana nafasi kubwa sana kwako wewe mtoto.
Jesus. Come on.
Sasa kwa sababu tunaishi katika dunia ambayo tunakuwa driven with what we see.
Ndio.
Tunaishi katika ulimwengu ambao tunaendeshwa kwa kitu tunachokiona.
My God.
Una mali kiasi gani?
My God.
Una pesa kiasi gani?
My God.
Unaweza ukanipeleka wapi?
My God.
Utaniconnect na nani?
My God.
Unafanyaje? Kwa hiyo siwezi kumsikia Mungu anaponiunganisha na watu ambao wanaonekana ni fukara.
My God. Na kwa kuongezea hapo, huyo anayekukuza, anayekufundisha, anayekutrain, anayekuonya, kwa sababu anayekukuza lazima akuonye, akuchape fimbo, akutengeneze, akupike, akuonye, akuchape fimbo, akutengenezee adabu.
Jesus.
Lazima, tulisoma jana, lazima kuwe kuna adabu. Anasema wazazi tuwafundishe watoto adabu na maonyo. Adabu na maonyo. Kuna adabu lazima ufundishwe unapokuwa unatumikia kusudi lako. Kuna maonyo lazima upewe. Kwa hiyo ukimkimbia mchungaji au mzazi anayekuonya na kukufundisha adabu, utakwenda kwa mwingine ambaye hata kufundisha hivyo. Ukiingia kwenye huduma unaingia vibaya. Kwanza unaweza ukaingia kabla ya wakati. Mzazi anayekulea huwa anajua, kama baba au mama huwa anajua mwanangu sasa anaweza akaolewa, mwanangu sasa anaweza akaoa. Mzazi anayekufundisha kwenye huduma au kusudi ambalo umeitwa, ana uwezo wa kujua ulipofika sasa unaweza ukafanya hivi, unaweza ukafanya hili. Na kwenye kukimbilia mwisho au renki ya juu ya huduma ya kutumika kusudi, kabla hujapita kwenye hizi zingine za katikati za muhimu sana za kukupatia misuli ya imani, kwa sababu kusudi lolote ambalo haliambatanishwi na imani, jamani, imani, nimekuja kujifunza imani ni msingi wa muhimu sana.
Na kutumikia kusudi lako.
Ukijua kumwamini Mungu aliyekuita, ukajijua hata kwa sababu Mungu nimejifunza au ninajifunza, lazima kuruhusu upigwe ili akutengenezee misuli.
It's true.
Lazima aruhusu upitie kitu ili ainue misuli. Hata mahali ambapo mimi na Pastor Nnunu kwa ajili ya kanisa hapa Columbus tulipita, Mungu aliruhusu shetani amtumie aliyekuwa karibu ili tuweze kupita tulipopita. Lakini Bwana akatusaidia. Tunajijua. Sisi tunajijua Bwana. Tunajijua Bwana ametuita kwa namna gani. Tutatetereka tu ile kutetereka kidogo, tutetereka kidogo, tukarudi tukaweka miguu chini, katulia, tukasonga mbele. Ukiwa hujijui, ukipigwa utabadilisha mpaka na huduma.
Kila kitu nabadilisha.
Utabadilisha na kusudi. Utasema labda sikuitwa kuwa hivi, labda sikuitwa kuwa hivi, kwa sababu umepigwa.
Labda it's true.
Kumbe Mungu anataka kukomaze misuli.
Ni kweli.
Sijui watu wangapi mnatusikiliza, ulipigwa ukaacha. Tena hakuna pigo baya kama kwenye ndoa. Ukipigwa kwenye ndoa utaacha kusudi la Mungu.
Hata kwenye magonjwa.
My God. Yes mama.
Hata kwenye magonjwa.
Ukipigwa kwenye mwili, ukipigwa udhaifu, unaacha kusudi la Mungu.
Udhaifu.
Mtoto wako akipigwa unaweza ukadrop kusudi la Mungu.
Especially mtoto akiwa na maswali mbalimbali.
Jesus, good stuff.
Akiwa na maswali mbalimbali kwamba umekuwa unamtumikia Mungu, kwa nini hili limenipata?
Good stuff, guys. Imagine.
Umekuwa unamtumikia Mungu, kwa nini lile limekupata?
Naona.
Kwa sababu tuna picha ya kuwafundisha watu wa Mungu, Mungu ni mwema na anatuwazia mawazo yaliyo mema.
Kabisa.
Kwa hiyo wakipatwa na mabaya, na wewe umemwambia kwamba Mungu ni mwema na hawezi kuruhusu mabaya, wanakuwa na maswali.
Ndio. Ndio.
Usipomjibu vizuri unampoteza.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo usipojijua unampoteza.
Kweli kabisa.
Ni kuendelea kumuomba Mungu atusaidie. Tunahitaji kumaliza. Tunahitaji kumaliza.
Nataka niongezee kitu kimoja cha mwisho alafu tumalize. Is that okay?
Okay, mume wangu, okay.
Asante sana. Nikusogeze kwenye la pili. Unapokuwa unalitafuta kulijua kusudi, usiruke process. Huwa kuna process. Sijui Kiswahili ni nini.
Ni kweli.
Mkate ukiwa umewekwa dukani, ulipita kwenye process ya kutengenezwa.
mpaka ukawa mkate unaovutia.
Jesus.
Gari linalokuvutia la kununua lilipita kwenye process kabla halikalizwa pale, likawekwa likakuvutia. Nyumba nzuri inayokuvutia ilipita kwenye process ya kujengwa ili uweze kufika mahali inavutia.
Ni kweli.
Usikimbie process. Na wengi tunakimbia process, tunabadilisha nani anatutengeneza.
It's true.
Ukiona mwingine anakutengeneza vibaya vile ambavyo haupendi.
Tuna favorite preachers.
Ha!
This is my favorite preacher.
Hakuna mfano mzuri kama mfano wa anayeandaliwa kuwa mwanajeshi. Anayeandaliwa, anayetengenezwa awe mwanajeshi, wanampitisha kwenye mafunzo, hakuna huruma. Na jeshini ni tofauti na kwenye kanisa. Jeshini unapojiunga unapewa kusaini agreement. Nini unaita? Unapewa Mungu wangu limenitoka hili neno. Unapewa nini ni ile watu kwenye mizimu wanapewa nini? Unasema kwenye makabila.
Wakala, nyaraka,
Kwenye makabila huwa kuna nini? Kwenye makabila ambayo kunakuwa nini ili usikose mizimu?
mizimu, mikataba.
Mikataba. Na nini tena? Kuna neno jingine unalitumia limenikimbia.
Okay.
Una saini mkataba kwa sababu
Wakala.
una saini mkataba kwamba mkataba ni huu unapoingia kwenye mafunzo. Si kama kuna mtu anatuandikia hapa.
Amen.
Basi hakuna. Lakini unasaini mkataba ili uweze kuingia kwenye mafunzo ya jeshi. Unaambiwa kuna kuumia. Unaambiwa unawezekana ikapotokea ajali. Uko tayari kwa ajili ya haya yote? Unasema ndio.
Ndio Mungu wangu.
Unaweka sahihi yako.
Jesus.
Kwenye kanisa hatupewagi hiyo. Hatupewi kusaini mkataba kwamba nimeingia kwenye Mungu naweza nikawa betrayed. Nimeingia kwenye Mungu naweza nikakutana na hili. Nimeingia kwenye kanisa la Wakristo naweza nikapitia hili. Tunatakiwa kuwa tunamwambia Mungu nimekufuata wewe.
Mioyoni mwetu.
Yesu anasema hivi, anasema hivi, mtu akitaka kunifuata
Jesus.
ahesabu gharama.
Kweli.
Mtu akitaka kunifuata lazima kwanza ajikane. Umejikana kiasi gani kuweza kulikubali kusudi Bwana aliloliweka kwa maisha yako?
Ni kweli.
Umejikana kiasi gani kulikubali jukumu au kusudi ambalo Bwana ameliweka duniani kwa ajili yako? Ulizaliwa kwa ajili ya hilo kusudi. Kukimbia kusudi la Mungu ni kupoteza mwelekeo wa maisha yako,
Ni kweli.
na hautaweza kufika mahali ukawa na amani ya moyoni iliyotulia ukikimbia kusudi la Mungu. Mungu atusaidie sana watu wa Mungu. Mungu akutie nguvu wewe ambaye unatafuta kujua kusudi la Mungu. Mungu akusaidie wewe ambaye inawezekana umepigwa ukachanganyikiwa, hujui sasa kusudi la Mungu kwenye maisha yako ni lipi. Unaweza ukagongwa ukashindwa kujua kusudi ni lipi. Na pia usitamani kusudi la mtu mwingine.
It's true.
Usichafue kusudi la mtu mwingine.
It's true.
Usiharibu kusudi la mtu mwingine. Usiige kusudi la mtu mwingine. Shetani tumejifunza, mimi na Pastor Nnunu tumejifunza, ana tabia kwanza ya kuiga mambo ya Mungu kabla hajayapinga.
Kumimiki. Ni kweli.
Ili aweze kukudanganya vizuri, anaiga kwanza. Amjui, sijui kama mko mnaelewa tunachokisema, ni kitu deep deep. Shetani kabla ya kukupinga au kupinga kazi ya Mungu huwa haanzagi kupinga. Wengi tunadhani kwamba shetani ananipinga Bwana, ananipinga Bwana, ananipinga.
Anakuoppose,
Haanzagi kupinga kwanza, anaanzaga kwanza kumimiki.
kusupport.
Anaanza kwanza kusapoti, anaanza kumimiki, anaanza kwanza kutafuta kufanana ili akusome vizuri.
Ili uweze kuelewa, Biblia inasema kwamba kwenye kitabu cha Ayubu, wana wa Mungu walipokwenda mbele za Mungu, Satan also was among them.
God, Satan also was among them.
Hiyo ndio mfano mzuri wa hiki tunachokifundisha.
Whew.
Anayedhamiria kukumaliza sio yule anayeanza kwa kukupinga, anaanza kwa kukusapoti, kwa sababu akikusapoti wewe utajua kama ni mwenzangu.
Kukupinga. My God. Hey. My Jesus, my God.
Umeelewa? Ndio maana hata wanaopangwa kuimaliza Marekani, nasikia
Ndio. Ndio.
wanazaliwia humu humu.
My Jesus.
Umenielewa?
Ndio.
Anazaliwa humu lakini terrorist. Anaongea kama wewe, anaongea Kimarekani kama wewe.
Jesus. Ndio.
Kiingereza chake hakina accent, lakini anatokea kwenye ndege, ana bomu.
My God, my God, my God, my God.
Mara nyingi tunafikiri shetani atatokea kwa njia nzito kiasi ambacho tukianza kufundisha tactics za shetani na plan na mambo ambayo shetani anayafanya, tunajikuta Wakristo tunagawanyika.
Ndio. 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 Ndio.
Oh, mkiwa mnafundisha hivyo, mnafundisha matengano.
Ndio.
Oh, mnafundisha oh, mwili wa Kristo utakuwa ukai pamoja. Mwili wa Kristo hauwezi kukaa pamoja kwa sababu ndani kuna magugu na ngano.
Ndio. My God, my God, my God.
Asiwadanganyeni mtu. Shetani ili aweze kukuangamiza lazima awe kama wewe.
My God.
Kwa hiyo kinachotokea, ili Mrusi aweze kumwangamiza Marekani, kuna Warusi wamezaliwa katika nchi ambayo ni vipandikizo.
My God. Hey! Ndio. Ndio. Vipandikizo.
Nakwambia ni vipandikizo, vinaongea kama Wamarekani, vinasema kama Wamarekani, vinaongea lugha ya Kimarekani, vinajua kompyuta za Kimarekani, vinajua teknoloji ya Kimarekani, vinaiba teknoloji ya Kimarekani kuipeleka kwao, lakini ni vipandikizi.
Woo! Jesus, Jesus, Jesus. Come on, mama. Come on, mama. Come on, mama. Come on, mama. Hey! Jesus, my God, my God, my God, my God, my.
Karandobo shekebayandorosabaya.
Ekesiaba. Jesus. Mungu tusaidie.
Kwa hiyo hauwezi kukaa kanisani ukawa unasema tu wote tunaenda mbinguni, tuna umoja.
Come on.
Ndani ya umoja wenu kuna shetani.
Come on. My goodness.
Kwa hiyo wana wa Mungu walipokuwa wamekwenda, shetani also alikuwa ndani yao, katikati yao, sio ndani yao, katikati yao.
Jesus. Katikati yao.
Alikuwa yuko katikati yao kusikiliza mazungumzo yao, kusikiliza mipango yao,
Hey.
ili akienda kuharibu, ili akija kukuharibu anakuharibu vizuri, kwa sababu amesikiliza conversation yako yote.
My God, my God, my God. Great revelation.
Hallelujah, somebody.
Hallelujah. Glory to God.
Shetani anamchukia Mungu sana.
Hey, Jesus.
Biblia inasema alipotupwa duniani jina lake likabadilishwa likawa nani? Enemy, adversary. Zamani alikuwa anaitwa Lucifer, lakini alipotupwa duniani akaitwa adversary.
And Lucifer. Lucifer manake shining angel.
Nasikia ni anampinga Mungu, na hilo jina ni Mungu alimpa. Kwa hiyo hawezi kuwa katikati yetu asitupinge kwamba tunamtambua au hatumtambui, kwa sababu anafanya kwenye ufalme wa giza, lazima ajifiche.
Jesus. My God.
Anajua ukimtambua utamkemea, ukimtambua utamfukuza.
Jesus. My God.
Kwa hiyo lazima afanye kazi na wewe kwenye giza ili usimuone.
My God.
Ndio maana unaitwa ufalme wa giza.
Wagiza.
Na Mungu akija kufanya kazi kwenye mji fulani wenye giza, analeta nuru kwanza.
Jesus.
Haleluya, somebody.
Hallelujah.
Analeta nuru, kwa sababu mkipigana gizani huwezi kuona, lakini akileta nuru utaweza kuona.
Glory to God. Huwezi kuona. Come on.
Haleluya.
Hallelujah. Jesus.
Kwa hiyo tunamalizia kwa kukuambia kwamba kusudi lako wewe liko kwenye ufalme gani?
Ndio.
Ufalme wa nuru au ufalme wa giza?
Ndio.
Kuna andiko nataka niwache nalo.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunawapenda jamani.
Jesus.
Mungu awabariki sana.
Glory to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Jesus.
Jesus. Jesus.
Ufunuo 17 mstari wa 8.
17 mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Biblia inasema hivi. 17 mstari wa 8. Anasema yule mnyama uliyemwona alikuwako, naye hakuwako, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu.
Ndio.
Na hao wakao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Hapo hapo.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu.
Unasikia hilo andiko hilo? Hilo ni kusudi hilo. Kuna wengine majina yao hayakuandikwa kwenye kitabu cha uzima toka misingi ya ulimwengu kuwekwa. Kwa hiyo wote tuna makusudi na tunatumikia makusudi, kwamba we uko upande gani? Kwa sababu pasa Yesu alipowachagua wanafunzi 12, wale wanafunzi 12 kuna mmoja alikuwa na kusudi ili aweze kumvuruga Yesu.
My God, my God. My God, my God, my Hallelujah.
Haleluya, somebody. Kwa hiyo hatuwezi kuwa kanisani wote tukafikiri tuna makusudi ya kimungu. Kuna wengine wamepandikizwa ili kuweza kutoa kusudi la Mungu, ili kusudi la Mungu lisifanyike, ili kusudi la Mungu lisiende.
Jesus. Hey! Hey! Kosika. Hey! Mungu tusaidie.
Ndio maana nikatoa ule mfano wa kwanza ya kwamba kuna wengine ni wametumwa na ufalme wa giza kuweza kuwaangusha wachungaji fulani fulani wenye makusudi fulani fulani, kwa sababu kuna aina.
Come on. Jesus. Ndio. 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 My Jesus.
Nikatoa mfano jana, Hauwezi kuja kuniangusha mimi kwa kuniambia sijui vitu vya uzinzi.
Jesus.
Huyu unatakiwa kuwa na mkakati mzito. Kwa nini? Kwa sababu macho yangu yako focus kwenye the things of God.
Jesus. Come on. My God.
Kwa hiyo ili niweze kuangushwa lazima kuzimu iweke kikao.
Jesus. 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 Jesus.
Natoa mfano, sio kama najifanya mimi ni wa kiroho sana, hapana, natoa mfano.
Jesus.
Kwa hiyo kuna jinsi ambayo shetani inabidi aweke majeshi kukufuata wewe kutokana na knowledge yako ya kimungu.
Ndio. Knowledge ya kimungu, ufahamu na elimu na kuyajua mambo ya rohoni, huko ndiko kunasaidia.
Knowledge yako ya kimungu ni ya muhimu sana. Kwa hiyo shetani inabidi atumie aina nyingine fulani ya kunitungua, aina nyingine fulani ya kumtungua Pastor Donis.
Ndio.
Na ibilisi anajua silaha za kuzitumia. Ndio maana Biblia inasema mjawe na roho.
Na kwa jina la Yesu.
Haleluya, mjawe na roho.
Hallelujah.
Kuna wakati mwingine Mungu anaweza akalaa upitie vitu fulani vigumu, na sisi tunajua misiba, ajali, vitu mbalimbali tumeshavipitia, kubitraiwa, vitu mbalimbali vigumu.
Come on. Jesus. Ndio. Come on. Come on. Ndio. Ndio.
Haimaanishi kwamba we ni kama chuma, we ni mwanadamu unamhitaji Roho Mtakatifu, lakini najaribu kusema ni kwamba hatumii silaha hiyo hiyo kwa kila mtu, anatumia silaha mbalimbali kwa kila mmoja kutokana na uwezo wako wa kimungu, kutokana na vita vya kiroho unavyovipigana.
Hey. Ndio. Come on. Hawezi kutumia.
Kwa hiyo kuna jinsi anakujia wewe kwa udanganyifu wa hali ya juu, kwa sababu Biblia inasema kwamba shetani ni mdanganyifu, is a deceiver, anakudeceive.
Ndio.
Kwa maana nyingine, mdanganyifu hakuji na uongo wote, anaweza akaja na uongo 90%.
Ndio. Jesus.
Kweli 90%, uongo 10%.
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki watu wa Mungu. Tutaendelea tena kesho.
Tuombe na wewe kwa kifupi. Wewe ambaye umegundua ulipigwa, uligongwa mpaka ukaachilia kusudi, na wewe ambaye hujalijua kusudi lako duniani, kwa nini ulizaliwa, wewe ambaye pia uko kwenye kusudi lakini vita unashindwa kuielewa, tunapenda ujue ya kwamba mamlaka na principalities and powers vinakuwaga zile renki za vile vyeo, zile idara katika jeshi la shetani linatumwa kwa mtu kutegemeana yuko kwenye renki ya namna gani ya kiroho.
Hallelujah. Jesus. Ndio.
Yawezekana sana umeitwa kuwa mtu mkubwa sana katika ulimwengu wa roho. Shetani anakushambulia ili apate kukupunguza, apate kukupunguza makali, apunguze bidii yako.
Ndio.
Kama akiweza akuue, asipokuua mwili auwe kiroho.
Jesus.
Tuna watu ambao tuliwajua walikuwa wanakemea mapepo sana.
Hatari sana.
Leo unasikia ni mzinzi kuliko kawaida, unashindwa kuamini,
Unasema jamani, ni nini imetokea jamani?
unashindwa kuamini. Kwa nini? Kwa sababu shetani alijua kama huyu ameitwa kuwa so great in the kingdom of God.
Kweli pasa. Mungu atulinde.
Mungu akulinde sana.
Mungu atulinde.
Hebu tuombe kama unapita mahali panapokusumbua, umeolewa, ndoa yako inakuwa ni wakati tunaendelea kusema na wewe, nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia wakati mwingine shetani huwa anaweza akakupatia kazi ili akuweke mbali na kusudi lako.
My goodness.
Anaweza akakupatia utajiri akuweke mbali na kusudi lako.
Jesus.
Anaweza akakupatia mume au mke akuweke mbali na kusudi lako duniani. Anaweza akakupatia mazingira, pressure, matatizo, akakurushia matatizo ili akucheleweshe, akubane humo, akushambulie humo, ushindwe kuinuka. Lakini utakwenda kuinuka kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu ndio Bwana, katika jina la Yesu ndio Mfalme, kwa jina la Yesu ndio, ndio, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
Utakwenda kuinuka kwa jina la Yesu. Utakwenda kuinuka kwa jina la Yesu. Utaanza tena kwa jina la Yesu. Utajitambua wewe ni nani kwa jina la Yesu. Usiogope ulianguka mara ya kwanza, utasimama tena kwa jina la Yesu. Usiogope, usikate tamaa, ulianguka, utainuka tena. Usiogope ulidanganywa, ulifanyiwa ubaya, utainuka tena.
Kwa jina la Yesu,
Usiogope kwamba sijui ulikosea, utainuka tena.
aha, kwa jina la Yesu.
Mungu wetu ni Mungu wa kweli, ni Mungu anakupa nafasi tena.
Haleluya. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, tulishe Bwana.
Wewe tumkimbilie yeye, usikate tamaa kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Hebu tamka maneno haya,
Asante Mwokozi.
sema Bwana Yesu,
Yes Jesus.
sema Bwana Yesu, ninakuja kwako,
Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi mwenye dhambi,
mimi mwenye dhambi, nimepigwa na mengi, nimepingwa na mengi pia.
nimepigwa na mengi, nimepingwa na mengi pia.
Leo nakutaka wewe, Niliacha njia, nilichoka, niligongwa na mengi, lakini leo nimejitambua.
Leo nakutaka wewe, Niliacha njia, nilichoka, niligongwa na mengi, lakini leo nimejitambua.
Na kushukuru kwa neno hili.
Ninakushukuru kwa neno hili.
Ninaomba unisamehe dhambi zangu.
Ninaomba unisamehe dhambi zangu.
Roho Mtakatifu, nilikuhuzunisha katika mengi, Leo ninarudi, ninaomba unisamehe kwa kukuhuzunisha.
Roho Mtakatifu, nilikuhuzunisha katika mengi. Leo ninarudi, ninaomba unisamehe Kwa kukuhuzunisha.
Ninakuja kwako Yesu, nisamehe dhambi zangu.
Ninakuja kwako Yesu, Unisamehe dhambi zangu.
Ninatubu kutoka ndani ya moyo wangu.
Ninatubu Kutoka ndani ya moyo wangu.
Mungu Baba, nipokee.
Mungu Baba, Nipokee.
Mungu Baba, nisamehe.
Mungu Baba, Nisamehe.
Nahitaji msamaha.
Nahitaji msamaha.
Nahitaji msamaha.
Nahitaji msamaha.
Yesu nisamehe.
Yesu nisamehe.
Karibu moyoni mwangu Yesu.
Karibu moyoni mwangu Yesu.
Tuanze tena upya.
Tuanze upya na wewe.
Unibadilishe.
Unibadilishe.
Unitie nguvu.
Unitie nguvu.
Unisaidie.
Unisaidie.
Nakupa maisha yangu.
Nakupa maisha yangu.
Nakupa moyo wangu.
Nakupa moyo wangu.
Nisaidie Yesu.
Unisaidie Yesu.
Nisamehe Yesu.
Unisamehe Yesu.
Kwa jina la Baba, na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ninakataa kila kitu ambacho shetani amenibandikia.
Ninakataa kila kitu ambacho shetani amenibandikia.
Najivua sifa mbaya ambayo shetani amenibandikia.
Najivua sifa mbaya ambayo shetani amenibandikia.
Najitoa kwenye madhabahu zilizonishikilia na kuniweka hapa.
Najitoa kwenye madhabahu zilizonishikilia na kuniweka hapa.
Nafuta jina langu kwenye madhabahu zenye jina langu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Ninaondoka, ninainuka, ninaanza tena kwa jina la Yesu Kristo.
Nafuta jina langu kwenye madhabahu zenye jina langu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaondoka, ninainuka, ninaanza tena kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Baba, watu wako hawa umeyasikia maombi yao, tunawaweka mikononi mwako wewe Mungu wa kweli.
Arokos, Rokatoras, Ondoros, Ndorobore, Sikarabokos, Shanda, Sibrekonta, Shirimanda, Ndoroboremanta, Rikondorosa, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu tunakata kamba zilizowafunga, tunakata minyororo iliyowafunga, mawazo negativity zilizojaa vichwani mwao, wakajiona hawawezi tena, wamejazwa mabaya kwamba hawawezi, wamejazwa mengi kwamba hawawezi kuinuka tena, wamejazwa mengi kwamba ndoa yao haiwezi kupona tena, wamejazwa mengi kwamba mabaya yaliyotokea hawawezi kuwa anything, lakini Baba wawezeshe kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu utatenda. Ni kwa jina lako tunaomba na kuamini.
Ndiyo Bwana. Hallelujah.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Wakati tunaomba niliona mama ananyonyesha mtoto na maziwa yake yamejaa maziwa.
My God.
Na tulivyoendelea kuomba nikasikia Bwana anasema ile ni sign anaonyesha kwamba yule anayenyonyesha maziwa ni Mungu mwenyewe.
Jesus.
Anawanyonyesha watoto wake.
Jesus.
Haya mafundisho tuliyoyafundisha ni mafundisho yanatoka kwenye moyo wa Mungu.
My God.
Kwa hiyo anatunyonyesha toka kwenye matiti yake ye mwenyewe. Yaani tunanyonya maziwa yasiyogoshiwa kutoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo nikafurahi kujua ya kwamba haya masomo ambayo tumeyapanga sio sisi kwa akili zetu, bali ni Bwana aliyapanga.
Ndio. Ndio.
Mungu awabariki sana.
Ndio.
Tunawapenda. Asanteni kwa muda wenu. Tutaonana tena kesho, Mungu akipenda. Amen. Asanteni sana. We love you dearly. We love you dearly.
Bye.
Salimieni familia zenu, wazazi wenu, watoto wenu.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Waambieni tunawapenda kwa pendo la Kristo.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen.
Love you. Thank you.
Bye.
Bye bye.